Je, unadhani kwamba serikali za kaunti zimejiandaa vilivyo kukabili majanga yanayotokea? Je, unadhani serikali za kaunti zimejiandaa vilivyo kukabili majanga yanapotokea? Ndio swali ambalo tunakuuliza asubuhi hii tunapoendelea na mazungumzo haya. Tupigie simu live na vilevile tutumia rafa fupi kupitia WhatsApp, na vilevile ni vizuri uingie katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Digital, akaunti yetu ya X TV47 Digital, akaunti ya kwangu Josh Onsare, na vilevile kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube tuko mubashara. Unaacha ujumbe hapo na tutakuwa tunakueleza mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga. Hapa studioni niko naye Anthony Mushiri, ni meneja wa kitengo cha dharura kutoka Kenya Red Cross. Karibu sana Anthony.
Nashukuru.
Na vilevile mtazamaji, tunamtarajia Peter Mutuku, ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, na kutoka Nakuru tutakuwa tunazungumza naye Daktari Kipkoech Bernard Ngetich ambaye ni wakili na vilevile mtaalamu wa sera. Tueleze kuna kuwaje, sera zipo za kuhakikisha serikali za kaunti na vilevile serikali kuu wote kwa jumla wanakabili majanga humu nchini. Hayo yote tutakuwa tunaendelea nayo kadri muda unavyozidi kusonga. Na hivi sasa tunaanza mazungumzo yetu moja kwa moja nikiwa naye Anthony Mushiri, meneja wa kitengo cha dharura kutoka Kenya Red Cross Society. Mushiri, hivi sasa tunazungumzia majanga, ndo masuala ambayo yanajitokeza. Kuna mvua ya gharika ambayo inasababisha mafuriko. Tumeona maporomoko katika eneo la Elgeyo Marakwet kule Chesongoch na vilevile katika eneo la Kipkeda. Hivi sasa tukizungumzia swala hilo ama tukio hilo, nyinyi kama Red Cross mlifanikiwa aje kuwa wa kwanza katika eneo hilo?
Shukran sana.
Naam.
Kwa upande wa shirika la Msalaba Mwekundu, mambo hufanyika tofauti tofauti. Mwanzo katika hili janga la Chesongoch, ile mtelezo wa ardhi, tungependa sana kwanza kuwapea pole zile familia ambazo zimeathirika na zaidi kutoa pia rambirambi kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao. Mbali na hayo ni kuwa chama cha Msalaba Mwekundu inakuwa na ofisi katika kila kaunti zetu.
Ndio.
Hiyo ndio kitengo ya Elgeyo Marakwet County ambayo walikimbilia katika hiyo dharura.
Naam.
Ilipotokezea muda wa saa 10 asubuhi, ikifikia saa 12 tayari kulikuwa na timu yetu ambayo ilikuwa inaelekea upande ule wakiongozwa na county coordinator wa Elgeyo Marakwet.
Naam.
Walikuwa sehemu ya kwanza kufika kule, ilikuwa ni tabu kufika, waliacha magari sehemu kando kando, ikafikia wakati ilikuwa ni kutembea hadi kufika lile eneo.
Ndio.
Baadaye asubuhi mchana tulipata usaidizi kutoka kwa serikali kuu, polisi walitoa ndege yao na Kenya Defence Forces pia walitoa ndege yao, na pia hiyo ikasaidia kuchukua watu wengine zaidi kutoka Eldoret kuwapeleka ile sehemu.
Ndio.
Ya kwanza na ile ya muhimu ilikuwa ni kutafuta manusura wa hiyo mkasa. Ya pili, wale walioathirika na ile hospitali pia iliyopata shida, kwa sababu kuna hospitali kubwa pale inaitwa St Mary's ambayo pia ilipata udongo mwingi iliingia kule, na pia kuwatoa wale walikuwa wagonjwa inpatient pale kuwapeleka Moi Referral.
Ndio.
So hiyo ndio ilikuwa hatua ya kwanza upande wetu, kuokoa, kusaidia kuwapeleka wale walikuwa hospitalini tayari wamelazwa kuenda kule Moi Referral.
Ndio.
Na baadaye kisha tukaanza kutafuta wale ambao wamesemekana hawaonekani ama hawapatikani au missing.
Ndio.
Kwa ile wakati walikuwa wengi, tulikuwa na idadi kama ya 30. Tumeenda tukiwapata na wengine pia tumeenda tukifikua tunapata ni mili.
Ndio.
No, kufikia sasa hadi jana tumeweza kukuwa na wale waliathirika wakafa wakaga pale 34 na 17 bado hawajulikani walipo kulingana na chifu wa eneo hilo, na ndio wao bado tunaendelea kusaidiana kupekua pekua ardhini tuone kama tutapata hiyo mili.
Ndio. Na hivi sasa tunapozungumzia eneo la Chesongoch, najua kwamba kumekuwa na huzuni, wale wakazi ambao wamenusurika pia wamekuwa wakisema kwamba hawana chakula, shule zimeathirika, vituo vya afya vimeathirika. Labda katika kuchorea mtazamaji taswira ilivyo kwa sasa, matumaini ya kutafuta hawa 17 ambao hawajulikani walipo iko vipi? Labda mmeweka mikakati ipi ya kuhakikisha angalau wanapatikana?
Kwa upande mkubwa serikali imekuja na mashini kubwa za kusongesha ardhi.
Ndio.
Mbali na hayo pia kulikuwa na wale umbwa wa kunusa, lakini unapokuwa una mtu ako hai wale umbwa hawezi kupata, so watusaidii sana kwa kutafuta maiti, so waliweza kuondolewa.
Kunusa.
Inabaki ni kutafutilia kulingana na mafunzo ya search and rescue. Sehemu unapata either mabati, mbao mbao, hizo ndio sehemu tunapekua zaidi.
Dalili kwamba kunaweza kuwa na watu.
Kulikuwa na boma ile ambayo ilifagiliwa, hizo ndio sehemu tunafuatilia sana, na tumeweza kuwa tukitoa mili na hizo ndio sehemu tu tunafuatilia.
Ndio. Ndio.
Baada ya hiyo ni kupeleka tu mili kwa sehemu za kuhifadhiwa.
Ndio.
Naam.
Na labda ili swala la humanitarian crisis, najua ni swala ambalo linajitokeza kwa sana kunapotokea majanga kama haya. Wakazi eneo hilo wanapata chakula. Naam.
Naam. Kuna idara ya Ministry of Interior Special Programs, wao ndio wametoa chakula ambayo tunafanya kuigawa sisi kama Red Cross pale kwa wale walioathirika.
Naam. Ndio. Naam.
Na pia kitengo hicho ndio kinasaidia na vyombo vya nyumba, ile non-food items zile zinahitajika kwa haraka, vitu za kulalia, magodoro pia wametoa ndio tuweze kusaidia wale walioathirika.
Ndio.
Kuna familia 171 ambao wanahitaji msaada wa kuweza kuwekwa sehemu fulani wanaposubiri either serikali iamue kuhamisha sehemu ile ama vile kutakuwa hapo mbele. Kwa hivi sasa yetu jukumu kubwa ni kuwasaidia waweze kutulia vizuri na pia waweze kurudi kusimama, kwa sababu mambo mengi yameathirika. Ukiangalia pale biashara hazifanyi kazi, hatuwezi pata sehemu za kununua vitu, sehemu za kulala. Zote tunaenda tu pale tumepiga kambi na wao ambao wameathirika.
Naam, shukran sana kwa kutufungulia kwa kauli hiyo mtazamaji. Pia tunakushirikisha ukiwa pale nyumbani, ni vizuri useme nasi, tueleze unadhani serikali kwa jumla imejiandaa vilivyo katika kuhakikisha tunakabili majanga humu nchini. Mtazamaji, tutakuwa tunasema hayo kwa sana tunapoendelea na mazungumzo haya, wakati ambapo tunajadili majanga humu nchini. Tumeona mafuriko mwaka uliopita katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, takriban ama zaidi ya watu 50 walifariki dunia kutokana na mafuriko ambayo yalisomba nyumba na vilevile kuweza kuharibu mali katika eneo hilo. Mtazamaji, naarifiwa hivi sasa tunaungana na mgeni wetu mwingine ambaye ni Daktari Kipkoech Bernard Ngetich ambaye unamwona kwenye kiwambo, yuko tayari kabisa kuzungumza nasi. Ni mtaalam wa sera na vilevile ni wakili. Wakili Bernard Kipkoech, tunapozungumzia kukabili majanga katika kaunti ni swala nyeti kwa sasa na tumeweza kuyaona mengi ambayo yanazidi kujitokeza. Kwa mtazamo wako, unadhani kwamba kama taifa, haswa serikali kuu na serikali za kaunti, tumeweka mikakati kabambe ya kukabili majanga yanapotokea humu nchini? Daktari?
Asante sana ndugu Onsare na watazamaji wote wa TV47. Ningependa kusema kwamba sisi kama nchi, sisi kama taifa letu la Kenya, hatujaweka bidii, hatujaweka rasilimali, hatujaweka sheria ambayo ingetusaidia kama nchi kukabiliana na majanga. Utoke upande wa Turkana ukatembee mpaka Lamu, utoke upande wa Isiolo ukaende mpaka Mount Elgon ama Bungoma. Sisi kama nchi hatuko tayari kwa vyovyote. Rasilimali tuko nayo, lakini utaratibu, mpango, sheria hatuna hata kidogo.
Naam, shukran sana daktari, umezungumzia masuala ya rasilimali. Wewe ni wakili na vilevile wewe ni mtaalamu wa sera. Tunapozungumzia swala hili, ni swala ambalo pia linafaa kuinjikwa katika sheria ili kuweza kusaidia serikali za kaunti na vilevile serikali kuu katika kuendesha shughuli ya kuhakikisha mikakati ya dharura inawekwa na vilevile kuhakikisha wale ambao wanaathirika pia wanafaidika. Kwa mtazamo wako, kutokana na utaalamu wako, unadhani kwamba kuna sera mwafaka ambazo zimewekwa na serikali kuhakikisha waathiriwa na shughuli hii inafanywa kwa njia ambayo inafaa?
Asante sana ndugu Onsare na watazamaji. Ukiangalia kipengele cha 26 ya katiba ya Kenya, tumesema tutalinda maisha na tumesema kwamba maisha ya binadamu ni muhimu mno.
Vilevile ukiangalia sheria yetu ya Kenya kupitia kwa Kenya Defence Forces, tumesema baadhi ya kazi ambazo zinatakikana zifanywe na Kenya Defence Forces ni kusaidia wakati kuna majanga, wakati kuna dharura katika taifa hili letu la Kenya. Na mwaka wa 2009, 2009, kupitia kwa Waziri Naomi Shaban tukapitisha sera, yani policy ambayo ingepambana, ingekabiliana na maneno ya majanga, maneno ya dharura kama nchi. Lakini tunavyozungumza, ingawa sera hiyo ilisema kwamba ni vizuri tuwe na sheria ambayo ingetupatia muundo msingi wa kuhakikisha kwamba tunakabiliana vile vilivyo na majanga na madharura kama nchi, ile sheria ambayo inaitwa the Disaster Risk Management Bill of 2021 haijawahi pitishwa na bunge zetu. Bunge yetu haijapitisha hii sheria, hivyo ni kusema kwamba hatuna utaratibu wa kisheria kukabiliana na majanga. Kukiwa na dharura kama lile janga ambalo tunakabiliana nayo sasa Elgeyo Marakwet, ambayo inahusiana na watu wa Marakwet upande wa Chesongoch, watu wa Keiyo upande wa Kibendo, hatuna utaratibu wa kisheria wa kuweza kukabiliana na janga hilo. Yale ambayo tunashuhudia ni jaribu jaribu, ni mikakati mikakati ambayo haijapangwa kwa sababu hatuna muundo msingi. Kwa hivyo ni bahati, nafikiri itakuwa ni mbaya sana nikisema, lakini lazima niseme ukweli kwamba kisheria hatuna utaratibu wa kisheria wa kupambana na majanga na dharura kama nchi. Kama tungepitisha hiyo sheria, tungekuwa na mpango, tungekuwa na dhamira na tungekuwa na utaratibu nzuri ambayo tungetumia kuweza kupambana na majanga, kuweza kupambana na madharura kama nchi.
Naam, asante sana wakili kwa hilo. Na hivi sasa tunapozungumzia swala hili hili la majanga humu nchini, uongozi, tunaangalia kwamba uongozi unachangia kwa mikakati ambayo ni mwafaka, na nitatumia mifano ambayo tumeweza kuiona. Ikumbukwe mwaka uliopita wakati janga lile la Mai Mahiu lilitokea, tuliona zaidi ya watu 50 wakifariki dunia katika eneo hilo la Mai Mahiu. Sasa tunaona janga lingine limetokea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, haswa eneo la Chesongoch. Kufikia sasa watu 34 wamefariki dunia. Juzi tu katika kaunti ya Kericho unakotoka, tuliona kwamba kulikuwa na yule mtoto ambaye alitumbukia mto Chemosit, na tukaona kwamba mikakati ambayo ilikuwepo ni kwamba serikali ilifika pale baada ya siku ya 4. Unadhani kwamba uongozi hivi sasa wanaangazia pakubwa namna ya kukabili dharura kama hizi?
Bwana Onsare, lazima nitasema kwamba sisi kama Wakenya tuko kivyetu. Sisi hatuna watu ambao wanashughulikia maneno ya majanga na dharura ya Mkenya wa kawaida, kwa sababu unapozungumza kuhusiana na majanga ya mudslides, maneno ya landslides, tumeshuhudia wakati mwingi hata wale ambao wanaongoza katika serikali wakisema hawawezi kufika huko kwa sababu ya weather. Tunakumbuka hapo awali kulikuwa na janga kama hilo upande wa North Rift, na wakati waziri wa wakati huo Bwana Matiang'i na mawaziri wengine walijaribu kwenda pale, hawangefika huko kwa sababu walisema weather ilikuwa mbaya. Wale watu ambao walikuwa na shida hawangesaidiwa upesi unavyotakikana, maisha hayangeweza kuokolewa. Nafikiri safari hii kule Chesongoch, hao Wakenya, hao ndugu zetu wamepata nafasi nzuri ya kuokolewa kwa sababu Waziri Murkomen ambaye anatoka karibu na kijiji hicho cha Chesongoch aliweza kupanga utaratibu haraka haraka ya helikopta, ya magari na personnel ambao waliweza kuwashughulikia na kuwaokoa majeruhi ambao walikuwa wamepatikana katika janga hilo. Hata hivyo, watu wengi wamefariki na baadaye tena tumeona maneno kama hayo katika Kibendo. Ile ambayo ningependa ni kusema kwamba viongozi wetu hawana sababu yoyote wa kutopitisha hii sheria ya the Disaster Risk Management Bill ya 2021 ambayo ingeleta pamoja mashirika yasiyokuwa ya serikali, mashirika ya serikali, serikali ya kitaifa pamoja na serikali ama serikali ya majimbo. Unapozungumzia janga la Chemosit, Kule Kericho, upande wa Kipkerieny, upande wa Bureti. Lazima niseme kwamba jambo kama hilo inaniweka simanzi na majonzi, kwa sababu Jaden Kiptoo ambaye aliteleza kwa mto angeokolewa kama tungekuwa na divers, kama kungekuwa na watu ambao wamepangwa na serikali. Na sisi sote tunajua kwamba River Chemosit ni permanent river. Mto huu hauwezi kukauka. Huu ni mto ambao huwa umejaza maji yake kama kuna mvua, kama hana mvua. Na sisi sote tunajua mto huu ni mto mkubwa na ni mto ambao unasaidia watu wengi, lakini ni hatari. Jaden Kiptoo ambaye aliteleza aliweza kufariki na alipatikana baada ya zaidi ya siku 4 kwa sababu hakukuwa na divers. Hata serikali ya jimbo la Kericho wakati ilikuja, badala ya kukuja na watu ambao wangeweza kuogelea, wale watu ambao wangeweza kutafuta huyo mtoto, walikuja na fire engine. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kama mtu ameteleza akaingia kwa maji, fire engine anakuja kusima maji kwa mto. Hiyo ni kusema kwamba si tu kukosa uongozi, nafikiri hata mwelekeo hatuna wakati tunapozungumzia maneno ya dharura na maneno ya majanga ya kitaifa. Na ni mbaya sana, na nafikiri itabidi viongozi wetu kutoka kwa sehemu za wodi mpaka maafisi ya kitaifa wajiangalie tena, wajichune ngozi na waweze kutingiza vichwa vyao na wajiulize kama wako tayari kulinda maisha ya Wakenya wa kawaida, kwa sababu vile tulivyo hatuna uongozi ambao unaweza kusaidia Wakenya wakati wa majanga. Na si hata kule Kericho peke yake, si Elgeyo Marakwet peke yake. Tunapozungumza leo hii, Bwana Onsare, ukisafiri kutoka Nakuru uende Nairobi, mbele ya Delamere, tuko na daraja hapo ambayo ni daraja nyembamba sana. Kila mara kunapokuwa na ajali upande huo, magari kutoka Nairobi hayawezi kuteremka Nakuru, magari kutoka Nakuru hayawezi kwenda Nairobi. Na baada ya miaka mingi kukiwa na hii experience ya barabara kufungwa kabisa, serikali bado inangoja sijui nani kutoka wapi akuje apanue hiyo daraja na kutengeneza barabara mbadala. Kukiwa na maneno ya ugaidi, na tunaomba tusikuwe na magaidi upande huo, itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu barabara yenyewe ni nyembamba, daraja yenyewe iko juu sana. Kukiwa na janga itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu hakuna pahali pa kutorokea. Na hii ni international highway, hii ni barabara ya kimataifa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ni vizuri viongozi wetu kwa mara nyingine tena waweze kufikiria upya kama sisi tuko tayari kukabiliana na majanga na kuweza kupigana na hali mbalimbali ya dharura, iwe ni ya maji kusomba watu, iwe ni ajali ya barabara, iwe ni magonjwa ama maneno kama hayo.
Naam, shukran sana wakili. Tutakuwa tunarejea kwako wakati ambapo tunaendelea na mazungumzo haya. Endelea kuwa nasi ili tuzidi kuangazia masuala haya. Anthony Muchiri, umemsikiliza Daktari Kipkoech akizungumzia masuala nyeti, utayari na namna ambavyo tunakabiliana na hizi dharura. Najua sijasikiliza kauli yako kuhusiana na utayari, ule mtazamo wako, unadhani kwamba kama taifa haswa katika upande wa serikali utayari upo wakati wowote, wakati majanga kama haya yanatokea? Tumeona mafuriko, moto, ajali barabarani, tuliona kulikuwa na COVID wakati huo, na mlijitokeza angalau kuweza kuhakikisha mnafuatilia haya yote. Je, serikali imejiandaa vilivyo katika kukabili majanga haya?
Naam. Mwanzo ni kweli vile daktari anavyosema, kuna sheria ambayo iko imewasilishwa, inafaa kupitishwa, ambayo itapewa kipaumbele kuhusiana na mambo ya majanga ama mambo ya dharura yanapotokea.
Ndio. Ndio.
Kwa upande mwingine, kama shirika la Msalaba Mwekundu, ili tuweze kuwa hapa, sisi pia tumewekwa hapa na sheria na tunafanya kazi ile yote tunafanya kama Red Cross as an auxiliary to government efforts during disasters. Hii ni kumaanisha ya kuwa wakati wowote kuna majanga na serikali inafanya chochote mili inafanya, Kenya Red Cross iko kipaumbele ya kusaidia serikali katika kuokoa ama kuweka watu vizuri wale ambao wameathirika.
Ndio.
Pili niseme hata bila sheria majanga yatazidi kuja. Na kwa hiyo maana tumepatana na serikali za majimbo na tumeweza kusema sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tunaendeleza ile tunaita localization.
Ndio.
Majanga yatakuja, Ya muwe na sheria ama msio na sheria, majanga yatakuja. Ni vipi tunaweza saidiana kunapokuwa na majanga?
Naam.
Kati ya zile mambo tumeweza kufanya ni kuweka sera kama zile za kufanya multi-hazard contingency plans. Tunakuwa nazo na serikali za majimbo ili wakuwe na namna tu ya kuweza kwenda mbele na kusaidia wakati majanga yamekuja. Lakini unapata kwa wakati mwingi bado tunakimbia, tunasaidiana, alafu wakati inafika wakati wa recovery, saa zingine unapata sehemu zingine zitawacha wale wananchi, lakini isemi kuwa hatutaweza kuwasaidia.
Ndio.
Na ndio ndiposa umepata kuona wakati wowote kuna majanga, shirika la Msalaba Mwekundu liko kipaumbele kuenda kuwasaidia wale walioathirika, aidha kwa kuokoa ama kuwaweka katika mikakati ambayo tunaita na recovery programs hapo mbele.
Naam. Kuna hili swala ambalo linajitokeza kila wakati. Naelewa fika nyinyi kama Red Cross mko na idadi tuseme idadi kubwa ya wale ambao ni wafanyakazi wa Red Cross ambao wamejitolea katika kukabiliana na majanga kama haya. Kwa mtazamo wako, nadhani kwamba workforce from the government, county and national inatosha?
Kwa upande wa Msalaba Mwekundu tuko na workforce nzuri ya wale watu wa kujitolea. Tuko na zaidi ya 20,000 volunteers.
Volunteer.
Tuko na wale ambao wameajiriwa zaidi ya 700.
Ndio.
Wao ndio wanasaidia coordination ya hawa volunteers wakati wowote kunapokuwa na majanga. Katika kaunti zetu, katika ofisi zetu za kaunti, kila kaunti iko na idadi 30 ya volunteers ambao tunaita Red Cross Action Team ambao wamepitia mafunzo tofauti tofauti ya kukabiliana na majanga na pia kujisaidia wao wenyewe kunapokuwa na haya majanga.
Mafunzo. Ndio. Naam, asante sana kwa hilo. Kuna hili swala linajitokeza la, ndio amezungumzia policy making, na hili swala la mapping, kufanya ukaguzi, kwa sababu tukiangalia hili swala la Chesongoch si tukio la kwanza katika eneo hilo. Tukio kama hilo liliwahi tokea miaka 2010, 2012. Labda mikakati ya kudumu ipo ya kuhakikisha watu hawa hawaingii tena kwenye hatari?
Mwanzo mmomonyoko wa udongo na wakati kunakuwa na mafuriko ama landslide kama hii ilitokea, ni ngumu sana kueleza kina ni wapi itatokezea tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia tunajua kupitia utafiti na sayansi kuna sehemu ambazo zinakuwa katika hiyo hatari.
Naam.
Ukiangalia sehemu za Kisii, ukiangalia sehemu za Murang'a, kuna hiyo hatari inajulikana huenda itakuja.
Ndio. Itatokea.
Lakini tabu kubwa inakuwa pia kuwahimiza na kuwaeleza wananchi, kuwajaribu kuwasongesha.
Naam.
Kuna sehemu tunajua zitakuwa na mafuriko, tukiangalia kama pande za Budalangi.
Ndio.
Lakini kumweleza mtu songa hapa mafuriko yanakuja, hadi maji iingie kwa boma, ndio wakati unaona sasa mtu anaanza kusonga.
Ehe. Amekaa miaka mingi. Ndio.
Na inakuwa ngumu sana kwa wananchi kusikia kusonga. Lakini upande wa landslides nyingine ni ngumu zaidi kujua hakika hapa ndio itateleza, hapa ndio.
Kwa sababu ni mambo ya kisayansi tu.
Naam.
Naam, shukran sana Anthony Muchiri kwa kauli hiyo. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu wakati ambapo tunaangazia namna ya kukabili majanga katika kaunti. Tumeweza kuona janga la Elgeyo Marakwet, janga ambalo ni la kuhuzunisha na vilevile la majonzi. Watu zaidi ya 30 ama watu 34 wamefariki huku wengine 17 wakiwa hawajulikani walipo. Ndo masuala ambayo tunayaangazia, na ni vizuri uzidi kusema nasi tunapozungumzia haya yote ili uzidi kumakinika, na vilevile tunakuuliza, unadhani serikali imejiandaa vilivyo kukabili majanga yanapotokea? Unadhani serikali imejiandaa vilivyo kukabili majanga yanapotokea? Tueleze kupitia nambari zetu, nambari ya arafa fupi 22047. Sema nasi, tupigie simu live hapa studioni, nambari zimeshawekwa kwenye kiwambo chako, na vilevile tutumie arafa fupi kwa njia ya WhatsApp ambapo tutakuwa tunazungumzia mengi zaidi. Na vilevile mtazamaji, nitakuwa nawahusisha wageni wangu hapa studioni ambao wanasema nasi, na vilevile mgeni wetu akiwa katika eneo la Nakuru tutakuwa tunasema naye hapa studioni. Niko naye Muchiri, meneja wa kitengo cha dharura Kenya Red Cross. Vilevile mtazamaji, tunamtarajia Peter Mutuku ambaye ni mtaalamu wa uongozi, na vilevile kutoka Nakuru tuko naye Daktari Kipkoech Bernard Ngetich, ni wakili na vilevile mtaalam Wa sera. Hivi sasa mwelekezi wangu anasema twende wapi? Anasema tuelekee maeneo ya Naivasha kwa Willy Dennis Njiru atueleze ni kipi kinajiri. Kumbuke kwamba katika mtaa wa Kihoto hali si hali. Tulikuwa tumeangazia kwa kifupi tu kuhusiana na hali ilivyokuwa katika eneo la Kihoto na tukaweza kufahamu fika yale ambayo yanaonekana pale. Na Njiru, upo tayari?
Yes. Okay.
Nipata tuchoree taswira ya kile ambacho kinajiri katika mtaa huo wa Kihoto jijini Naivasha, kaunti ya Nakuru.
Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsare. Bila shaka nimepata fursa adimu hapa na kitengo cha kukabiliana na majanga cha kaunti ya Nakuru ambacho bila shaka kimeweza kukua kikizuru hadi nyumba ziliko karibu fukweni huku mwa ziwa Naivasha kutathmini hali ilivyo, wale ambao wamekwama hapa. Nyuma yangu hapo kumekuwa na familia kama sita hivi ambazo zimekosa namna na mahali pa kwenda, na hali si hali hapa niliko, labda kina cha maji hapa kinaweza nifika sehemu kama hii bila shaka. Na hapo wakati mmoja tumesha kuwa hapa na tukafanya taarifa moja ambapo tulisema pia maji yamepita ukingo wake, maji ya ziwa Naivasha, lakini kwa sasa si hali si hali. Na umbali huu ni zaidi ya kilomita 1, ikiwa labda kwa upeo twende kwa upeo wa macho ni mbali sana, zaidi ya kilomita 1, na tumeweza kushuhudia baadhi ya maeneo hapa ambapo wakazi ambao hawana namna na hawana mahali pa kwenda, wakisalia tu wanavumilia hali ilivyo. Na bila shaka ukiangalia tu labda ni mawe matatu manne kabla hujafika kwenye ua la ploti hizi, vina vingine kama hivi ukiangalia vile vile ndivyo hivyo tu, maji yamepita kiwango. Kule kwingine, mwenzangu mpiga picha, enda tu ukiweza kuonyesha hali ilivyo katika maeneo mengine. Mbele yangu pia kule kuna kanisa ambalo najua wananchi walishagura hapo, hata siku nyingi tu hawajaweza kuwa wakiendesha shughuli za ibada katika eneo hilo. Na ambapo tulikuwa na viongozi wa kaunti hapo awali wameweza kuwa wakitupa taswira ya hali ilivyo na wale ambao wameweza kuhamishwa kutoka eneo hili, na tumepata fursa nyingine. Nieleze umeweza kubaini vipi huko nyuma ambapo umeweza kuona kile ambacho kinaendelea? Jitambulishe kwa mara nyingine tu.
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Joyce Ncheche, Chief Officer wa Disaster Management na Humanitarian Assistant. Nilikuwa nasikia kuna watu ambao wamekatalia huku na kuna watu wako kwa manyumba, tukasema tuingie kwa boat tukuje tuone ile inaendelea. Ni ukweli tumepata familia mingi ziko huku, hawataki kuhama, wakisema wengine watoto wanafanya mtihani. Kama mahali tumetoka hizo nyumba, umeona familia kadhaa ziko hapo kama sita, wengine wanasema watoto wanafanya mtihani ya form 4, lakini ni vizuri vile tumeongea nao kuambia ya kwamba maisha ni muhimu. Wengine wao wako na relatives town, wanaweza toka pale wakakae kwa relatives, sababu wakiwa pale wewe umeona choo iko wapi, kila kitu, there is nothing, there is no life there. Hata kama ni duka ama ni vitu chakula wanataka wanatoa wapi? Kwa hivyo sasa kwenda huku ni kuwahimiza kuchukua details zao ili tukaweze ku make sure wametoka huko.
Tahadhari kabla hatari. Lile ni janga ambalo limewakodolea macho pale la mambo ya kiafya, na tukiweza kuangalia kwamba hamna kile ambacho wanakidhi mahitaji, labda maji, kwenda msalani, chakula, mambo kama yale. Sasa itasubiriwa hadi waondolewe, waondoke, ama ni hadi janga litakapojiri ili tukaweze kuwahamisha kwa nguvu?
Sasa vile nimeona venye kuko, hebu simama. Vile nimeona sasa, itabidi tuende tukae chini niongee na uongozi wa kaunti, serikali ya Nakuru wote, ili tuone wenye wako pale, in fact nini wanakula wakiwa hapo. Sababu ukiangalia pale na pale maji iko na mahali wanaishi ni kama kilomita 1. Kwa wakati huu tumeweza kuhamisha watu zaidi ya 2,000 ambazo ni kama tuna approximate more than 500 households. Lakini wale wako huko pia tumeweza kuona ni watu wengi sana.
Ongeza, ongeza speed.
Kwa hivyo Kenye nimefikiria saa hizi, umesikia nikiuliza wanakula nini, wanakunywa nini?
Kidogo tu, kidogo tu kabla hujaendelea. Josh Onsare, hilo ni lango la kanisa hapo, na unaweza angalia ukaona mahali kimo cha maji kimefika kanisa ambalo awali hapo kidogo nimeweza kuguzia, na hapa siku za nyuma tumeweza kufika hapa kuweza kubaini hali ilivyo na maji ambavyo yameweza kusongea. Hilo ni kanisa la Full Gospel eneo la Kihoto, na maji yamefurika hadi kiwango hicho, na bila shaka wanaposema majanga haya ni majanga tu, ni vile muktadha wake ni tofauti na eneo la Marakwet, lakini ni hali si hali hapa, na tuendelee na mazungumzo na wewe bwana CEO.
Nilikuwa nasema this is now a real definition of a disaster. Because ukiangalia watu wengi more than 10,000 wameathirika hapa. Manyumba zote ukiangalia hakuna nyumba au watu, na watu wanakaa ndani. Tunawaomba waweze kuondoka na sisi kwa usaidizi ya serikali ya kaunti tukaweze kuona ni vipi tutahandle hili janga pia.
Walikuwa wanauliza mbona stima zikawekwa umeme hivi ya barabara hapa tuliko ni eneo ambalo liko na lami tayari, ama ukisema barabara ya kisasa ambayo ilikuwa inaelekea hadi fukweni kule, na hawa walisema kwamba wako na hati miliki ambazo ni title deeds zilizotoka kwa serikali. Ikawa vipi sasa hali iko hivi, serikali imewageukia kisogo na haiwasaidii kwa hali kama ilivyotarajiwa kuwa inasaidia? Piga picha huko labda kidogo onyesha hali ilivyokuwa. Endelea.
Sasa imefika wakati ambapo
Endelea tu, endelea tu.
Imefika wakati ambapo tumeona maji narudi kwake, Sehemu zake.
Sehemu zake.
Hii ni sehemu ya maji na hii sehemu ukiangalia kwa vizuri, kwa ukweli ni kama ni sehemu ambayo it's a riparian land ambayo ilikuwa inastahili kulimwa peke yake bila kujenga na kujenga. Ukijenga ni the not permanent structures. Sasa tunajaribu kuangalia tuone what went wrong, what happened, because sasa maji imerudi hapa, hakuna kuanza kusema ati hii ni janga, si mchanga, hii ni maji. Unaona, ingekuwa mchanga tungevaa tingatinga tukuja tutoe. Sasa hii ni maji ambayo hatuwezi fanya anything. The lake is reclaiming back its land.
Its position.
Yeah.
Tukimalizia, tumeelezwa kutoka kwa kikoloni kwamba hapa palikuwa na ulikuwa umiliki wa mkoloni mmoja tu, na alikuwa amepewa kwa Kiingereza unasema caveat emptor, kwamba amepewa ruhusa tu ya kulima, na serikali za baadaye ziliweza kugeuza eneo hili kuwa eneo la makaazi, na sasa hali iko hivi. Siku za baadaye kaunti itafanya nini? Kwa sababu maji haya yako kwenye himaya ya kaunti kwa mujibu wa sheria ambayo tuko nayo sasa, ama ukisema ukipendelea katiba.
Hiyo Sasa tutangojea guidance kutoka kwa wakubwa wetu ili tuweze kujua what is the next way forward. Hiyo siwezi sema ni hivi tumepanga tumefanya. Kuna wakubwa ambao watakaa chini ambao wametuongoza wakaweze kuona what is the way forward wakishirikiana na national government.
Asante.
Yeah.
Nashukuru. Josh Onsare, mambo ni kama hayo pale. Tunaongozwa na kikosi kizima cha maafisa wa KWS, Bwana Omari pale kwa Kiingereza unasema Coxswain, ametupea nafasi hiyo ya kuweza tu aghalabu kuingia hapa kuweza kupaka rangi picha ya hali ilivyo, na taswira si hali hapa, na bila shaka maeneo yote haya ambayo unaona hayana watu ni sehemu ambazo ziliishi watu na watu tayari wameshaondoka. Kitengo tu kidogo ambacho kimebaki bila maji na ndicho kina umiliki wa watu ambao vile vile pia wanahofia usalama wao na siku za baadaye, na wanaomba tu vile watakavyoweza kupata usaidizi kutoka kwa serikali aidha ya kitaifa, aghalabu ya kitaifa ama ya kaunti, ama usaidizi kutoka kwa marafiki na familia kuweza kuwaondoa katika sehemu hii, kwa sababu hakika ni kwamba wanasema kwa Kiingereza Mother Nature ameweza kuchukua nafasi yake ya umiliki wa awali wa maji katika eneo hili. Ni hayo tu kwa sasa, mwenzangu Joash Onsare, na kurejeshea usukani ili uweze kuendelea na mada hapo studioni zetu.
Nam, shukran sana Willy Dennis Njiru kwa kazi safi, vilevile kuangazia swala hilo ambalo hivi sasa linaendelea kuwa janga katika eneo hilo. Na mtazamaji, tunapoendelea na mazungumzo haya, ndo swala nyeti ambalo tunaliangazia, na tumezungumza na Anthony Mushiri ambaye ni meneja wa kitengo cha dharura kutoka Kenya Red Cross, na hivi sasa nitakuwa nazungumza na Peter Mutuku, mtaalamu wa uongozi na vilevile ni mkuu wa huduma Hapa jijini Nairobi, haswa katika kaunti ya Nairobi. Karibu sana Bwana Peter Mutuku, na hivi sasa tunazungumzia majanga na ni swala ambalo limesononesha wengi sana. Sijui mtazamo wako ni upi kwa utayari, tuko tayari kukabili majanga humu nchini?
Asante sana kwa kunialika.
Ndio.
Na mwanzo kabla hata nitoe maoni yangu niseme pole sana kwa wale wamepoteza wapenzio na wale ambapo bado wanapotafuta ama wajulikani wa mahali walipo ijulikane, ndio watu wajue kama wako mahali fulani watulie, kama hawayuko hai watulie pia, so that they come into terms. Mambo hayo ni mazito sana, manake kwa kisasi hiki chetu na wakati kama huu na mahali tumefika kama nchi, hatukutarajia tupate janga kama lile pale Chesogoch.
Ndio.
Mimi pale Chesogoch napajua sana. Miaka 25 iliyopita ndio niliweza kupata kupitia pale nikitoka sehemu moja inaitwa Embobut Forest.
Ndio.
Na nikapata, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kufika pale usiku nikapata hakuna namna ya kutoka pale niende Nairobi.
Ndio.
Kanibidi nitafute mahali pa kulala. Kwa hivyo mambo kama yakitukia, nawaza tena kama ingekuwa ni hiyo miaka 20 ningekuwa pale.
Naam.
Maanake yale mimi nilikuwa pale, na katika umri wangu mahali labda nikiwa mtoto mdogo ambayo sikuwa nafahamu, lakini tangu niwe na umri wa kufahamu, mahali nililala hospitali ni Chesongoch. Nikalazwa kwa lisali moja, maanake ni kwa uchungu mwingi, nikapewa dawa. Hapo ndio nilala. Ndio unaona Chesongoch ikitajwa pale katika Elgeyo Marakwet, hasa sana iko Marakwet, Marakwet West mahali ilipo. Ikitajwa mimi ni kitu ambaye naielewa, naelewa ni wapi.
Ndio.
Kwa hivyo kwa ramani najua iko wapi.
Ndio.
Kwa hivyo wale ni kama jamii zangu, manake yaliyotukia ingenitukia mimi mwenyewe kama ni wakati ule.
Naam.
Na mambo haya ni mazito sana wakati kama huu, kwamba tunaweza poteza watu 30 na hata kupoteza mtu mmoja tu kwa janga ni jambo kubwa sana. Na nafikiri mtaalamu tunaye hapa leo, ile muhimu sana ni kusema how prepared are we? Sisi na sisi tutasoma nini kwa hii? Maanake hatuwezi keti tena tungojee lingine. Do we have the capacity to analyze early warning systems? Tunayo capacity ya kujua hii mambo si mazuri na ni nini hasa sana.
Ndio.
Na nafikiri pia unajua hakuna shida kama serikali kubwa, serikali kuu kuchukua hatua mwafaka, hasa sana tuwe na fedha ya disaster management. Ikiwa pale kama haijatumika, si kawaida urudishwa.
Naam.
Lakini sikutoka janga tuanze kuokota okota na kuombaomba. Na hasa sana ile muhimu sana ni skills, uzoefu wa wafanyikazi ama wale wanahusika na kushughulikia mambo ya majanga kama haya.
Naam.
Kusema ukweli, hii jambo ni inakera sana, inaumiza mioyo yetu, na natumainia sisi kama wananchi wa Kenya pamoja na serikali tutapata kujua, tutasoma, maanake lazima wataalamu waende pale waangalie hasa nini ilifanyika na ni nini lingefanyika tofauti kama tungekuwa tumejitayarisha kitofauti.
Naam.
Naam.
Tunapozungumzia swala hilo hilo la utayari wa serikali, tunazungumzia serikali za kaunti na pia kwa kiasi fulani serikali kuu na vile vile mashirika anakotoka Anthony Muchiri. Hivi sasa tukizungumzia yale ambayo tumejifunza, tuliona tukio kama hili mwaka 2024 pale Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, na tukaona kwamba watu wengi pia walifariki wakati huo, jambo ambalo hatufurahi kama taifa. Hivi sasa tunapozungumza, wewe kama mtaalamu wa uongozi, labda ushauri wako ni upi kwa viongozi wa kaunti na vile vile viongozi wa serikali haswa wanaohusika katika kupanga na kuhakikisha utayari upo wa kukabili majanga kama haya?
Ni vizuri ieleweke kwamba kuna wafanyikazi na pia kuna madalali.
Naam.
Serikali kama kwa mfano ya Nairobi County imetenga kitengo ya Director of Disaster Management.
Naam. Naam.
Wewe tumefanya interview, umepewa kazi, na badala ya kufanya kazi inakuwa kazi yako ni kudalali na kutangatanga.
Ndio.
Itafika wakati na ushafika wakati ndio huu, kwamba ukishapewa kazi kila siku utakuwa na scorecard.
Ndio.
Maanake shida kama hii sijui sana kama watu wa kutoka wafanyikazi wa Elgeyo Marakwet, serikali kitengo cha disaster management, kama wale wana uzoefu unaotakikana.
Ndio. Ndio.
Na tuache katika serikali za devolution isiwe ni kwamba mtu atapewa kazi kwa sababu ni wa eneo lile. Asiwe anapewa kazi ni kutoka, kwa sababu ni wa kutoka lile eneo. Kazi ipewe na wale wana uzoefu, na sio uzoefu peke yake. Kuna kitu inaitwa kimombo attitude. Itafika mahali tuangalie, wewe ukishapatia kupewa kazi ya dereva, unaendesha gari vipi? Una ile raha, yani unapenda kazi yako.
Ndio.
Na shida ni kwamba mambo mengine haingeteremshwa haraka kwa devolution vile ilivyo. Na ningependa sana kama National Disaster Management Authority ikuwe na jukumu ya kuhakikisha watu kama Muchiri tukae naye hapa, yeye saa zile anakuja hapa kama mtaalamu, utaalamu wake ni unajulikana au sio? Maanake mambo mahali imefika sasa, tutachukulia wafanyikazi wa disaster kama madaktari. Maanake kama daktari hatuwezi kuruhusu mtu akutibu kama hatujui udaktari wake, uzoefu wake. Na pia vile vile mambo ya disaster management lazima tujue wafanyikazi tunao wana uzoefu, na hiyo uzoefu skills wanazo walitoa wapi, walifunzwa shule gani, na hiyo shule wanasema ipo ama chuo hicho wanasema kipo, kinajulikana ni chuo cha aina gani, ndio tukuwe na wataalamu.
Ndio tukuwe na wataalamu. Naam, shukran.
Na tena pia kuwa na wataalamu, kuna kitu moja tumefika sasa Kenya mahali tulipo, especially watu wale wanafanya kazi kwa madirector kama mimi, mahali nafanya kazi mimi tangu mwaka uanze, ofisi yangu nimeingia siku moja mbili. Maanake kazi sio ofisini, kazi ni mashinani.
Ndio.
Huwezi kuwa wewe ni mkubwa na hujui hata Chesongoch iko wapi. Ushaajiriwa, you are the director of disaster management. Ikitajwa sasa kwa runinga hapo ndio nauliza iko wapi, njia ya kwenda huko ni wapi?
Naam.
Huyo sio ungwana, na wafanyikazi wa aina hiyo hatuwataki, tunataka wafanyikazi wa kweli, lakini sio madalali.
Naam, shukran sana Peter Mutuku kwa kauli hiyo na vilevile ushauri wako kwa wale ambao wanahakikisha kwamba tunapata wafanyakazi bora na si bora wafanyakazi, masuala muhimu zaidi tunayozungumzia. Anthony Muchiri, tunapozungumzia swala hili tumesema ni swala nyeti na vilevile kuna ule utayari ambao unafaa kuwekwa kila wakati, na naelewa fika nyinyi kama wataalamu wa maswala haya kuna swala la drills ambazo hufanywa na pia nimeliona katika baadhi ya kaunti kama kaunti ya Nairobi, angalau najua wawili watatu ambao wamepelekwa katika mafunzo katika kaunti mbalimbali kama Mombasa, kaunti ya Kiambu kuangazia masuala ya majanga. Tunapozungumzia hili la kuhakikisha utaalamu upo, tufanyeje? Wewe ni mtaalamu, unadhani kwamba inatosha ile ambayo inapeanwa katika kaunti katika kuhakikisha tuna wataalamu?
Naam. Kulingana na upande wa kufanya zile drills, mwanzo tunafaa kujua kwamba drill haifanywi tu kwa ghafla.
Ndio.
Inafaa kuwa na mafunzo nyuma yake. Kuna mafunzo umeweza kuyapitia, kuna maelekezo umeweza kuyapata, kisha baadaye tuna test ile jambo ama haya mafunzo kupitia kwa drill.
Ndio.
Kila ninapopata ombi la drill napata ni kampuni tu imeamka ikasema leo tunataka kufanya drill ya kitu fulani.
Ndio.
Mara mingi tunawapatia ushauri, tunaeleza wacha tuje tuwafunze katika hii ambayo mnahitaji, kisha tutapanga drill watu wakiwa na hiyo fahamu ya nini huendelea wakati wa drill.
Ndio.
Mbali na hayo, kufanya drill bila kukuwa na ule umakini wa nini tunafanyia hizi drill, kwa upande mwingi haisaidii sana, ni ile ku tick box pale katika aidha masharti ama sheria zao. Lakini nataka kurudia pia ya Kenya Red Cross, tuko na hiyo training school ambayo inafunza mambo ya disaster management, mambo ya dharura, mambo ya majanga. Pia iko na mafunzo ya paramedics, wale ambao ni wanatoa huduma ya kwanza, pre-hospital care katika majanga kabla watu hawajafikishwa hospitalini.
Ndio.
Na pia ndio wanatufunza sisi kama staff na volunteers wa Kenya Red Cross mambo ya huduma ya kwanza tunapoitwa na tunapokimbilia haya majanga.
Ndio. Naam, shukran sana Anthony Muchiri. Mwelekezi wangu sijui kama tunaye Daktari Kipkoech kwenye line ili tuweze kumshirikisha pia. Daktari Kipkoech, ukiwa katika kaunti ya Nakuru, tunapoendelea na mazungumzo haya, mabingwa hapa studioni wamezungumzia utayari na vilevile mikakati kabambe ya kuhakikisha utaalam upo. Ukiwa katika eneo hilo, unapozungumzia swala hili, tunapozungumza katika swala hili, unadhani kwamba mafunzo tosha yametolewa na serikali za kaunti kuhakikisha shughuli nzima inafanyika?
Asante sana ndugu Onsare pamoja na watazamaji wote pamoja na ndugu zangu Bwana Mutuku na Bwana Muchiri. Vile walivyosema, nataka kukubaliana na wao kwamba sisi kama nchi hatuko tayari. Ingawa tuko na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kama Red Cross ambayo wao mara mingi huwa wanaendelea kufanya mafundisho ile ambayo inaitwa sensitization. Tunapozungumza kuhusu maneno ya majanga, tunapozungumzia hali ya dharura ambayo inaweza kukwamisha nchi, kijiji ama jimbo, kuna mambo muhimu ambayo lazima tutaje. Kwanza ni kwamba lazima kukuwe na information, na kama unataka kuzuia majanga lazima uwe na information. Ukiangalia ile policy ya 2009 ya kuzuia majanga katika taifa hili letu la Kenya, hiyo tume ambayo ilikuwa inaongozwa na Permanent Secretary wa wakati huo na ambayo ilikuwa inasimamiwa na Waziri Naomi Shaban, waliweza kutathmini na kaweza kunakili yale majanga ambayo yalikuwa yamefanyika Kenya yote wakati huo, wakiangalia hata vita baada ya uchaguzi, wakiangazia maneno ya ukame, wakiangazia maneno ya mafuriko. Hivyo ni kusema kwamba sisi kama nchi, kama tutasonga mbele, kama tutakuwa tayari, lazima tuwe na data kuhusiana na yale majanga ambayo yamekuwa yakifanyika, kwa sababu mara mingi majanga haya huwa yanajirudia. Kwa mfano, maneno ya mafuriko upande wa Budalangi, upande wa Nyando ni maneno ambayo huwa yanajirudia. Tunapoelekea upande wa Chesogoch kwa mfano, upande wa Elgeyo Marakwet na West Pokot, kuna historia kwamba majanga kama hayo yanafanyika. Ningependa kusema kwamba sisi kama nchi hatuko tayari kwa sababu hatuna centralized data, hatuna tume, hatuna taasisi ambayo iko na hiyo information, na hakuna mtu ambaye amekuwa akiwahamasisha Wakenya kuhusiana na majanga ambayo yamekuwa yakifanyika. Miaka 5 imepita, ndugu Onsare na watazamaji, mito ya Naivasha, Nakuru na Baringo kwa mfano yamekuwa yakiendelea kumeza vyumba, yamekuwa yakipanuka na biashara chungu nzima imeweza kumezwa, na vile tunavyozungumza hakuna mikakati yoyote ya kuweza kukabiliana na hiyo janga la kumezwa kwa biashara na vyumba na maendeleo ambayo yamekuwa yakifanyika. Najaribu kusema nini? Upande wa kisheria hatuko tayari, upande wa sera hatuko tayari, upande wa rasilimali hatuko tayari. Tunao watu ambao wamesomeshwa vizuri katika Red Cross, tuko na watu katika idara ya jeshi na polisi na taasisi mbalimbali, lakini hatujawaleta pamoja. Kwa hivyo rasilimali ya pesa, rasilimali ya information, muundo msingi hatuna. Ingawa katiba ya Kenya imezungumzia bayana, ukiangalia kipengele cha 200 ya katiba ya Kenya na 41, hii kazi ya kupambana hata na janga imepeanwa kwa wanajeshi. Ukienda schedule number 4, kupambana na majanga ni kazi ya serikali ya kitaifa pamoja na maserikali ya majimbo. Lakini unapoingia kule kwa majimbo, nikitaka kusema kuonyesha bayana kwamba sisi hatuko tayari. Majimbo mengi upande wa fire management, kujaribu kuzima moto, utapata kwamba, na hii ndio nimekuwa nikishuhudia si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, moto umeshuka mahali fulani, moto umechipuka, lakini unapojaribu kupatana na wale watu ambao anasimamia disaster katika jimbo, yule mtu ambaye anaendesha fire extinguisher utapata kwamba yeye amelala. Sasa mtachukua masaa mawili matatu kumtafuta, amezima simu. Akishapatikana upesi sana ataweza kurukia lile gari fire engine. Akishairukia atoke mbio, atoke kwa kasi sana, afike pale ambapo kumewaka moto. Atagundua kwamba akiwa ashafika huko kwamba hamna maji kwenye hiyo fire engine. Najaribu kusema nini? Mbali na kutokuwa tayari, Hata hakuna dhamira, hakuna nia ya kupambana na majanga, hatuna nia ya kukabiliana na dharura kama nchi. Sisi hatuchukulii maisha ya binadamu kama jambo zito. Ndiposa nataka kusema kwamba sisi kama nchi lazima tuamke, lazima kuwe na mwamko mpya, kwa sababu kama hakuna kiongozi mkubwa ambaye anatoka mahali fulani, mara mingi utapata kwamba watu ambao wangeokolewa hawataokolewa kwa sababu ngazi za serikali ya kitaifa na ya majimbo hayako tayari. Na nimeonyesha kwamba unaweza pata fire engine ambayo imefika baada ya masaa 4 5 na haina maji. Maajabu sana.
Naam, shukran sana wakili Kipkoech kwa kauli hiyo, kauli ambayo pia ilikuwa imewianwa na mwenzangu ama mtaalamu hapa uongozi Peter Mutuku na vilevile Anthony Mushiri ambaye ni meneja kutoka Kenya Red Cross. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo haya. Ningependa sasa tuelekee katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mwandishi wetu Fabian Kibet yuko kwenye eneo ya kusikiliza hisia za wakazi kuhusiana na janga ambalo lilitokea hivi majuzi. Fabian Kibet, iwapo unanipata, usukani kwako.
Naam, sijambo Onsare, niko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, aswa mji wa Iten, na leo hali ya anga iko shwari. Tunaarifiwa tu kuwa shughuli ya uokoaji wa miili katika eneo la Chesongoch inaendelea na hadi sasa mwili mmoja imepatikana. Pengine tu ningependa kusikia maoni ya wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, aswa mji wa Iten, watueleze na watuambie tu pendekezo yao kuhusiana na janga ambalo tumeshuhudia mara kwa mara haswa katika eneo hili la kaunti ya Elgeyo Marakwet. Pengine tu kwako ndugu yangu kwa live katika TV47, maoni yako tu ni yapi na ungependa kumwamini serikali kuhusiana na janga ambalo tumeshuhudia?
Kwanza kwa majina naitwa Francis Kemboa, mimi ni mkaaji wa hapa Iten. Ile kitu ningependa kusema ni kwamba kitu ya kwanza ni pole kwa ile msiba tulipata pale Kerio Valley na Kibendo. Na ningependa kushukuru serikali sana kwa sababu ile usaidizi yenye imeleta pale kutafuta watu, kulete maneno ya kupeleka watu mpaka hospitali ya Eldoret. Nashukuru serikali kwa ile walitusaidia sana kusaidia watu. Ile kitu ningependa kuambia serikali ni kwamba hao watu ambao wanaoishi kwa mlima juu, ningependa serikali itoe usaidizi kama kuna mahali penye hao watu wangeweza kupelekwa ili shida kama isitokezee tena. Ningeomba serikali sana waangalie hiyo maneno. Alafu ya pili, watu wa serikali wa implement ile maneno ya kupanda miti. Kupanda miti ndio isuie mmomonyoko wa udongo, kwa sababu ile shida tumepata kwa hizi incident mbili, ya kwanza ile ilichangia ni maneno ya watu kukata miti na watu kuishi pasipo stahili kuishi. So ningeomba serikali watafute mbinu zozote ambazo inawezekana kupeleka watu mahali penye iko safe, kwa sababu hatutaki kusikia tena hii maneno ikirudia, kwa sababu nature nayo huwezi jua. Nature huwezi jua, inaweza rudi, zingine inaweza nyesha, inaweza patikana mahali popote. So ningeomba serikali waangalie, wafanye juhudi na waambie watu ya kwamba upanzi wa miti ni kitu ya maana sana.
Asante sana ndugu yangu. Pengine tu Onsare, waje tupate kusikia pia kutoka kwa mkazi mmoja ikifahamika kwamba si mara ya kwanza katika kaunti ya Elgeyo Marakwet tukio kama hili kufanyika. Wewe kama mkazi ungependekeza nini ama kwako wewe mwenyewe unaonaje nini serikali ifanye ndio majanga kama haya yasiendelee tena?
Kwa majina yangu ni Samson Kiptoo, mkaaji wa Elgeyo Marakwet County. Kwa hii chango lenye tumepata juzi, tunashukuru kwanza serikali kwa sababu wametusaidia sana. Kwanza waziri ametusaidia sana kutoa hiyo mamwili ya hiyo watu, ni ile hali watu wako tu chini, lakini ile kitu tu mimi naomba serikali ya Kenya akiongozwa na rais wetu William Ruto, kwa sababu hii shamba mahali penye hii watu wanaishi na forest, shamba ikuwe shamba kwa shamba, watu watolewe chini wakuje kwa forest mkatia hawa kidogo, kwa sababu mkisema saa mtafute shamba, expensive ya shamba iko juu sana, na ni ile hali wananchi wetu wanaumia sana. Na naomba Wakenya wenzangu tukae kwa serikali. Kama hatungekaa kwa serikali, kuna serikali angekuja kutusaidia kama wale wamesaidia wenzetu huko Marakwet East na hapa Keiyo North. So naomba serikali tusaidie watu yetu watoke huko chini wakuje juu juu, na wananchi pia tupande miti jameni, tupande miti. Kuna sheria yenye county assembly wametunga, lakini hawa wamelalia, hawataki kuelimisha watu vile watu wanapanda miti. Hawa wamelalia hiyo sheria, ndio unaona hii mashida yote inatoka ni kupanda miti, tupande miti, yeah.
Asante sana Onsare, wacha tusikie kutoka kwa mtetezi wa wananchi. Kiara, uko live katika TV47. Pendekezo lako ni hipi na ungependa kuambia ni serikali kuhusiana na haya majanga ambayo yameendelea katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet?
Asante sana. Kwanza, kitu ya kwanza nataka nishukuru viongozi wote wa Elgeyo Marakwet County kwa kushirikiana pamoja kuona ya kwamba wamesaidiana ili kuokoa ile vitu ambayo ilikuwa inaendelea katika Kerio pale. Ya pili ni kwamba naomba serikali wa implement ile policies ambayo walikuwa wameunda, maneno ya forest cover, maneno ya climate change, sustainable wa implement, because unajua saa ingine kuunda sheria na kuweka kwa carpet haitasaidia. Let us make policies and implement. So naomba serikali ya kwamba wale wote ambao wameishi along the Hang Valley wote watolewe, alafu huko ipande miti, mahali iko miti pande hii watu waishi, and then huko chini iwe forest, yani tubadilishe shamba kwa shamba. Ya, hiyo ndio tunataka, kwa sababu tukiendelea sasa kungojea mpaka incident nyingine itokee, then hiyo tutaumiza watu wetu wengi sana. Yes.
Asante sana Kiara kwa maoni yako. Onsare, hao ni baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet ambao wametoa mapendekezo yao kuhusiana na majanga ambayo yameendelea kushuhudiwa katika kaunti. Ikikumbuka kwamba hadi sasa miili 36 imeopolewa katika eneo la Chesongoch na watu wawili na miili mbili pia katika eneo la Kipkenda kwenye wodi ya Emso. Kutoka kwangu Onsare, narekesha kwako. Mimi ni Fabian Kibet.
Na mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu kutoka Elgeyo Marakwet akizungumza na wakazi kuhusu namna shughuli ya uopoaji na vilevile shughuli za dharura zilivyofanywa katika kaunti hiyo, haswa katika eneo la Chesongoch ambapo zaidi ya watu 30 wamefariki dunia, 17 wakiwa hawajulikani waliko. Hivi sasa ni kutoe eneo hilo ni kupeleke kwingine kwamba tusikilize hisia za wakazi kuhusiana na utayari wa kaunti kukabili majanga. Tunaelekea maeneo ya Nyahururu. Laban Muhinda yupo tayari. Laban, Wakenya wanasemaje?
Na Onsare, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa ninao tu baadhi ya wenyeji kutoka mji ambao vile vile ningependa kuhusisha katika mjadala wa siku leo, tusikie wao kama wenyeji kutoka mji huu wa Nyahururu wanahisia zipi kuhusiana na jinsi ambavyo serikali ya kaunti vile vile wao binafsi wanaweza kukabiliana na majanga yanapotokea. Karibu tu ndani ya TV47, utasongea hapo ukianza kwa majina, tueleze wewe kama mwenyeji kutoka mji huu wa Nyahururu, unajua ni jinsi gani ambavyo unaweza kukabiliana na majanga yanapotokea, na je, uko tayari kukabiliana nayo?
Sasa nikianza na ile changamoto iko Nyahururu ni vile hii mto Ngarenaro imeshachafuliwa na wale watu wamejenga manyumba juu ya bypass imepita kutoka Roji kuelekea namna hiyo. Sababu ya hiyo sewage hakuna, hawa watu wote wamelegeza hiyo sewerage kwa mto Ngarenaro kuichafua. Hata ukienda mahali inaingia unaona yote iko black, sio ni nini, ni kuchafua. Haya, kile kingine, hata moto ikitokea hapa hatuna hata fire brigade hapa inafanya kazi. Sasa unachukua tena ni nini? Haya, ukienda kama Igwamiti hivi, mabarabara imeharibika. Juzi tulienda na mzee mwingine kuchukua kitu kingine hapa Igwamiti hapo nyumba tatu, na hakukuwa na mvua. Ile mvua imekuwa imenyesha kitu kama wiki, hatuwezi kupita hiyo mabarabara, tukakwama sana na tumekuwa na four wheel warrior.
Kwa hivyo unahisi serikali ya kaunti imefanya ipasavyo ili kuweza kukabiliana na majanga yanapotokea?
Hakuna kitu, hata janga ikitokea hakuna hii serikali, hakuna hii ya kaunti, hakuna sababu. Kwanza ingedilo na sewerage ya Nyahururu town. Gari wa Sonyiro imechafuliwa na sewerage yote. Sasa iko riski kubwa sana ya health, kwa wale watu wanatumia hii maji ya kukunywa.
Asante, asante. Na mzee, ukikaribia tu hapa, ningependa kusikia, je, unahisi kuwa serikali ya kaunti ya Laikipia iko tayari kukabiliana na majanga yanapotokea? Ukianza kwa majina.
Majina yangu ni William Ng'ang'a Kariuki kutoka town hii ya Nyahururu, Igwamiti Ward, kaunti ya Laikipia. Mi niko na uhakika kuna changamoto inatukumba sana kama wakaji wa Nyahururu, na tayari hatuja kujitayarisha hata kidogo, manake sasa hii mvua ikija ifurike katika hii maeneo yetu ya Laikipia na Nyahururu kwa ujumla, sana sana hapa Igwamiti mitaro yote haijasafishwa. Kwa hivyo tungetaka tugemiza serikali ya Laikipia, kaunti ya Laikipia itengeneze ili hii mvua inanyesha isije ikatukuta, ili tuhamie na wale wako katika pale chini, pale nyanda za juu wahamie katika pale flat, ili sisi wananchi tusije tukajikuta katika hali panda, hii mvua isije ikatumaliza wakati janga kama hii ilikuta watu wa Naivasha na Elgeyo Marakwet iliwakuta. Kwa hivyo tugemiza serikali ya Laikipia ifanye ipasavyo, itengeneze mitaro ili hii janga ikitukuta isitukute karibu na pahali pana pada.
Wewe binafsi unatumia njia gani kusaidia au kukabiliana na majanga?
Mimi ni nasaidia, ningehimiza serikali itutengenezee mitaro na itulainishie katika ile ambazo mitaro hiyo itasafishwa, tusije tukajikuta katika hali mbaya kama wananchi wenzetu wa Naivasha na Elgeyo Marakwet.
Na zile fedha ambazo hutengwa kwa minajili ya kukabiliana na majanga kama ya moto, mafuriko, unahisi katika kaunti ya Laikipia fedha hizo zinatumika ipasavyo?
Hizo pesa inatumika kwa emergency. Haki ya Mungu hapa Laikipia hazitumiki, hatujui pahali inaendanga, inafichagwa kwa mifuko ya watu binafsi. Kwa hivyo serikali inafaa iwe ready kukabiliana na hiyo matatizo, juu hiyo pesa inaendaga kwa mtu individual. Yeah.
Asante. Naam, Onsare, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya wazee kutoka mji wa Nyahururu wakisema kuwa kama kaunti bado hatupo tayari kuweza kukabiliana na majanga iwapo yatokea. Hivyo wanaomba serikali ya kaunti chini ya uongozi wa Gavana Joshua Irungu iweze kuhakikisha kuwa zile fedha ambazo hutengwa hususan kukabiliana na majanga kama haya yanaweza kutumika ipasavyo. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, kuongezea kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran sana Laban Muhinda kwa tathmini hiyo, ukizungumza na wazee kutoka eneo hilo wakituelezea yale ambayo wanayaona wenyewe. Na mzee mmoja hapa amesema haki ya Mungu hakuna kila ambacho kinaweza fanyika, na ndo maswala ambayo tunayaangazia tukipiga darubini kaunti 47 kuweza kutathmini na vilevile kuangalia hali ilivyo, kama serikali za kaunti ziko tayari katika kukabili majanga yanapotokea. Na wadau mmeweza kusikiliza Elgeyo Marakwet. Nianze nayo Peter Mutuku. Tumewasikiliza wazee kutoka Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Wanasema tuko tayari, na tunapozungumzia haya, hii ni taswira tu kumaanisha kwamba baadhi ya kaunti hazijaweka mikakati, kwa sababu kama wakazi hawahisi kwamba hii mikakati ipo, basi kuna changamoto. Tunaposonga mbele, najua hivi sasa viongozi wanachaguliwa kila baada ya uchaguzi. Tunapoelekea katika uchaguzi mkuu saizi Wakenya wanaangalia viongozi. Wewe ni mtaalamu wa uongozi na pia ni mkuu wa huduma katika kaunti ya Nairobi. Wakenya waangalie nini ili kupata viongozi bora ambao watahakikisha maendeleo yanafikia mashinani?
Nianze na hapa nyumbani Nairobi.
Ndio.
Kwamba sisi Nairobi tumejitayarisha sana mpaka mwaka huu wa 25.
Ndio.
Tuko na the first ever Disaster and Emergency Framework Management Policy.
Ndio.
Iko kwa kazi, inafanya kazi.
Ndio.
Na sisi kila wakati tunafanya mipango kuwafunza, kuwapeleka watu workshops na kuwafunza, kwa sababu kila wakati mambo hubadilika.
Naam.
Ya pili, jambo tumefanya kwa kimombo inaitwa GPS, Global Positioning System, Ambapo kwa Kiswahili ni mfumo wa nafasi ya kimataifa, kwamba janga likitokea mahali fulani kwa sekunde chache tunajua, ndio tuweze ile inaitwa response iwe ni kwa haraka, ndio maanake ukifanya kwa haraka nawe utazuia majanga yale ingekuwa makubwa, utapunguza. Maanake ukisonga kama vile umesema, kama hapa Nairobi tuna advantage ama tuna nafasi moja kubwa, na sisi tumeielewa kwamba tunashirikiana na mashirika kama Kenya Red Cross Society. Kwa mfano mwezi wa 8 nilipigiwa simu nikaambiwa kuna ajali imetokea pale karibu na Kilimo House.
Ndio.
Nilipofika pale nikapiga ambulance ya kutoka Nairobi City County, nikakuta tayari wameenda mahali zingine. Ni dakika 2-5 ambulance ya kutoka Kenya Red Cross Society zikaja tatu. Maanake watu watatu walikuwa kila mmoja aende kwa ambulance yake wapeleke hospitalini.
Naam.
Na kutokana na hayo tulizuia maafa, maanake wengine walikuwa wameumia sana, hata kupumua ilikuwa shida.
Naam.
Kwa hivyo mambo ya response ndio muhimu sana.
Naam.
Yeah, sasa tukija taifa la Kenya, sisi wote ni wa Kenya.
Ndio.
Na tungekuwa sisi wote si wa Kenya, kila kaunti ingekuwa na sheria zake. Hizo sheria zake kwa kimombo zinaitwa secondary legislation. Maanake zote zinatoka kwa primary legislation ambayo ni national government.
Ndio.
Tungekuwa na independence of some sort. Lakini kija mambo ya majanga, mimi ningeomba rais atengeneze task force. Kwa sababu hatuwezi kuketi hapa tuje tena. Nafikiri mimi na Muchiri hatukuajiriwa tuje kuongea mambo ya majanga vile yametokea.
Ndio.
Tungekuja hapa tuseme hatujakuwa na janga.
Ndio.
Unajua wengine sisi tukija hapa kama ukituita tena tuwe na kikao kingine cha kuzungumza mambo ya majanga.
Ndio.
Maanake inatuumiza sana sisi. Hata unatuongezea uzee. Tutazeeka na tutachoka na takuwa pia sisi wenyewe tutakuwa na janga kwa sisi wagonjwa pia. Kwa sababu kila wakati tunazungumza mambo ya mazito inaumiza watu. Kwa hivyo ningeomba kama serikali kuu ingekuwa na task force ambayo kwa Kiswahili inaitwa kikosi kazi, yaani kufanya kazi. Task force ina any time when existing systems are not functioning for whatever reason, lazima kuwe na task force ambayo inapewa timelines na ndio waweze kufanya kitu inaitwa mapping na wanakili waseme tulienda Marakwet kukinyesha mvua kiasi hii, haya ndio yanaweza tokea. Tulienda Nyahururu kukinyesha mvua kiasi hii, haya ndio inaweza tokea.
Ndio.
Kwa mfano tukiangalia mvua vile inavyonyesha sasa, mvua imenyesha Marakwet, imefanya kuharibu.
Ndio.
Manake watu tumepoteza watu over 30, wengine hawajulikani wako mahali walipo.
Ndio.
Sasa ikishaharibu hivyo ni kumaanisha hata chakula haitapatikana.
Ndio.
Ukiangalia sehemu zingine za Kenya mvua haijapatikana.
Ndio.
Hiyo ni ishara, early warning system, kwamba tunaweza kuwa na janga la kiangazi. Sisi kama nchi tumejitayarisha vipi? Maanake pia wakati tuna kiangazi, mifugo na wananchi wakiumia, wengine wanapata magonjwa ya kukosa chakula inaofaa mwafaka, na tuna wanyama wanakufa, hiyo ni janga pia. Hiyo tumejitayarisha vipi?
Ndio.
Ndio sababu nasema kuna taasisi ambazo serikali iko nayo, lakini wakati ufika mambo inafika, unatengeneza jopo, kikosi na kazi ile inaitwa task force.
Ndio.
Ndio wanapewa timelines, wanapewa muda, tunawapatia mwezi mmoja, tunataka kujua kwa nini janga lilitokea Marakwet, ni nini ambalo tungekuwa tushalifanya tungezuia janga.
Naam.
Kwa hivyo isiachiwe, kwa sababu devolution, gatuzi, huu ndio mwaka wa 13. Hata katika binadamu wa kawaida miaka 13 hata hujabalee bado wewe ni mtoto. Kwa hivyo tuko katika zile wakati wa teething problem. Na unajua manake hakukuwa na utaratibu. Unajua hakukuwa na utaratibu. Devolution ilipokuja mambo ugatuzi, wengine walikimbia pale, As long as wewe unajulikana so and so, unapewa training ya siku 2, wiki 2, unaingia kwa kazi na uijui.
Naam.
Nikifikiri sasa serikali kubwa inafaa kuliwaza hili jambo,
Ndio.
waone jinsi ya kulifanya upya ndio tupate mambo mazuri ama mambo tofauti na ile tunayo. Maana yake tukibaki vile tulivyo ni kwamba kuna uwezekano results ama what we are seeing on the ground itakuwa hivyo hivyo. Lazima tubadilishe mtindo ndio tupate mambo tofauti.
Naam. Naam, shukran sana kwa kuzungumzia hilo. Naona unaelekea tunapozungumzia sustainability, tunaposonga mbele katika kuhakikisha haya yote yanasawazishwa na tunakuwa sawa, si ndio?
Yes. Sustainability kwa ndio ile endelevu.
Naam kabisa.
Endelevu, yani sio kwanza kitu tu ni kama Christmas peke yake, tena tunasahau tena tunangojea tena 25 Desemba.
Bila shaka. Tujiandae. Naam.
Hii ni kwamba ni siku yoyote ile, siku yoyote ile tuko tayari.
Naam.
Hiyo ndio sustainability.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Anthony Muchiri, tumezungumzia mengi kuhusiana na utayari na hivi sasa naelewa fika jukumu la Kenya Red Cross ni kukabili majanga yanapotokea na kuhakikisha maisha ya wale ambao wamesalia ama wameathirika basi yanakuwa maisha ambayo ni bora na kukubali hali ilivyo. Hivi sasa tunapozungumzia majanga ambayo tunayaona, tumeona pale Kihoto Naivasha, tumeona pale Chesongoch, na miezi kadhaa iliyopita tuliona kule Murang'a kulikuwa na hizo landslides, na ni matukio ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Tufanye vipi, wewe kama mtaalamu wa masuala haya, tufanye vipi kama taifa kuhakikisha wale ambao wamesalia, wale ambao wameathirika wanapata usaidizi tosha kuendelea na maisha, kwa sababu naelewa fika kuna mambo ya psychotherapy ambayo yanafaa kuwekwa. Unadhani tumeafikia hilo kwa sana?
Shukran. Kwa hivi sasa ile tunaangazia zaidi ni hiyo umetaja ya kuwa mental health, psychosocial support, ili kuwapea watu shauri ya kuwa maisha itaendelea, wale ambao wameweza kuwa waliathirika ndio, lakini pia wako hai. Sasa wale ambao waliokolewa, ya kwanza zaidi wanapotibiwa na wanapotoka kwenye matibabu na wale wako manyumbani, ni hiyo kuwaweza kupatia shauri ya kuwa mambo itaendelea na mambo itakuja kuwa nzuri.
Ndio.
Mbali na hayo, livelihood zao zimekatizwa. Kama ni biashara, kama ni shamba, kama ni mifugo, yote yamesombwa. Pia kuwatafutia vile ambavyo wataweza kujimudu kwa kuwarudisha ama kuwaregelesha karibu na vile ambavyo walivyokuwa pale mbeleni. Hii inafanyika kupitia kitengo cha tunaita disaster risk reduction, na wale wanaweza kupitisha. Tukishaangazia na tukaona kuwa kwa hakika uliathirika, mifugo yako yalizombwa, kuna hiyo njia ambao wanatumia kuwapa wale hela za kwanza kujimudu kiasi kimaisha, ndio waweze karudilia ile waliokuwa pale mbeleni.
Kujimudu. Ndio.
Lakini pia inakuanga ngumu, inachukua muda mrefu kabla ya watu kurudi pale walipokuwa.
Ndio.
Na tunapofanya hivyo pia tunajaribu kuangalia ni nini tunaweza fanya iwe nzuri zaidi kuliko pale mbeleni, ile tunaita rebuilding back better, kwa sababu mara mingi unapata kuwa majanga yanapokuja maisha ya watu inabadilika kabisa, na kwa mara mingi inabadilika ili inakuwa mbaya zaidi kuliko vile ilikuwa pale mbeleni.
Ndio. Ndio.
Na sisi kama shirika tunajaribu kufanya kazi na hao walioathirika, ndio maisha ya mbele ikawa ya manufaa kwa ama ikakuwa afadhali.
Ndio.
Kwa upande wa dharura, sisi tuko na ile namba ambayo watu wanaweza piga bure, inaitwa ndio 1199 1199, na wakati wowote hata ukiwa na shida ya ushauri unaweza taka telecounseling ya bure. Hii ndio namba unaweza tufikia nayo.
Bila shaka. Naam, shukran sana kwa hilo. Peter Mutuku amezungumzia recovery measures ambazo zinawekwa na anaelewa fika katika kitengo chako pia, na wewe kama mtaalamu wa uongozi unashauri pakubwa katika kaunti ya Nairobi kuhusiana na maswala kama haya. Labda hizi recovery measures, unadhani kipi kinafaa kuongezwa zaidi ili tuboreshe hizo recovery measures wakati majanga yanatokea?
Recovery measures, sasa na kwa mfano nikipeana Nairobi kuna mambo sana ya moto, majanga ya moto.
Ndio.
Sana sana in the slum, vitongoji, na huwa sana sana ni wananchi wenyewe husababisha, kwa sababu wengi kila wakati tukifika pale ukuta ni wizi wa umeme.
Ndio.
Saa ingine umeme, unajua umeme kuna, ndio ni sababu kila kitu inataka elimu, na kuna sababu kwa sababu gani watu waenda kusoma.
Ndio.
Ni kwa sababu ukifanya mambo ya umeme na ujui umeme jinsi ya kuutumia unaleta janga kama lile. Kama kwa mfano pale Kibera mwezi wa 4 kulikuwa na janga kubwa sana.
Naam.
Tulipoangalia ile kutia ni wizi wa umeme. Mpaka gavana Nairobi County akazungumza na KPLC, tukawazungumzia tukawaambia tutafute namna ya kutowapatia umeme ambao ni wa haki na bei nafuu.
Ndio.
Na pale kuna mambo moja unaweza, kuna jambo unaweza fanya na lingine uwezi.
Ndio.
Kwa mfano mtu akishaaga hauna njia nyingine ya kureplace a dead person. Lakini wale wameumia pia, whatever they have, hata kama ni kiwango gani cha maisha, whatever they have, hata ukimpatia vile vile tu, unajua sijui kama nitakuwa na kama wazimu, lakini wacha niliseme.
Ndio.
Unajua mtu ana uzoefu na kile anacho. Kwa mfano, miwani umeivaa leo, hata ikifunjika na isiwe hivyo, God forbid, ikifunjika na nikupe hata ya dhahabu, kitambo uzoee hii ya dhahabu itachukua muda.
Ndio.
There is some disruption of some nature.
Ndio.
Kila mtu ana mazoea na kuzoea kile anacho.
Naam.
Hata kama ni cha aina gani amezoea, so itachukua muda kurejelea kukipata. Ile tunasisitiza sana especially Nairobi County, maana yake tuna kitengo cha research, policy and research. Ni kwamba as we do research lazima tuwe na psychotherapist, maana hiyo saa ingine ukosa sana. Umekimbia pale, watu wamepata janga fulani, labda ya mafuriko kama ile ilifanyika Kangemi miaka kadhaa iliyopita, na ingine ikafanyika Mathare, na hiyo janga ya moto zinatokea kila mahali. Mara kwa mara tulikuwa hapo awali, unafika manusura wanapewa unga, blanketi na vyakula na aina ingine ya vyakula.
Ndio. Ndio.
Lakini hatukuwa na watu wa counseling. Lakini kwa wakati huu
Thanks.
tuna watu wa kufanya counseling na tumetenga fedha tosha ya counseling.
Naam.
Maana yake pia mtu ambaye ameumia especially kwa hiyo namna, kwa hiyo njia, kama haumsaidii kwa kumweleza kwamba sio yeye, sio makosa yake, na kwamba umeumia, hatutakuachilia, hata ukimpa nini haitamfaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sisi tuna mpango huo, na ndio sababu tumeanzisha Nairobi Fire and Disaster Management Academy, ambapo itakuwa kubwa, na hiyo one of the subjects itakuwa ni mambo psycho counseling.
Haitamsaidia. Ndio.
What do you do after? Utafanya nini after ya janga? Kwa mfano sasa tunaona kila mtu ako Chesongoch, waziri, PS na wengine, na madaktari, you know, Kenya Red Cross Society, wafanyikazi wa Marakwet wenyewe.
Ndio. Ndio. Na baada ya muda wataondoka.
Hivi sasa hivi nimepata habari wa National Disaster Management wako na mpango wa kuelekea kule, ama wako njiani wakielekea kule. Lakini kisha baadaye mambo ikitulia kidogo, watu wengine wanahisi ni kama ni kusumbuliwa kwenda kule.
Bila shaka.
Lazima hii Kenya tufike mahali kazi itapewa wale wanataka kufanya kazi, na wewe kama hutaki kufanya kazi uendelee na kuzurura.
Naam.
Na tuwe tunataka watu waelewe kuna process.
Naam.
Mtu akishakuwa mgonjwa ama akiumia, baadaye nenda ukamwangalie.
Bila shaka.
Ikuwe na mipango, lakini hiyo mipango yote ndio sababu tukija hapa leo tulikuwa tuliulizwa, sijui kama kakangu Anthony alidadisi akauliza, what are we going to discuss today? Mimi nilijaribu nikaona pia kuna tutazungumza mambo ya policy, sera. Na sisi pasipo na sera vitu haifanyiki. Na ningeomba national government, even in the operations of private sector providers wa mambo ya disaster, kuwe na policy, sera ile na tumeambia kwa mfano tumewaruhusu ninyi Kenya Red Cross Society, tumewapatia jukumu ya kukimbia pale Chesongoch, you can do as much as you can, lakini na tuko tayari ku support it.
Bila shaka. Kutoa support.
Now this is in the policy, kwamba tuko tayari kusimama na ninyi Na mkishamaliza tuna expect kuanzia wiki hii mkifika pale mtafanya hivi na hivi. Kisha baadaye baada ya wiki 2 mtarudi muangalie.
Naam.
Then baada ya mwezi mmoja mtarudi. Sasa nyinyi especially janga kama kubwa kama hili linafaa kupewa kama miezi 3, miezi 4, ndio mambo wale watu wanataka kuzungumziwa.
Naam.
Maanake wengine leo ingawaje hatujaambiwa, Wengine hawajakubali.
Hawajakubali.
Na vile vile kuna mwingine 17 ambao hatujulikani wako wapi. Mali tulipo sisi sote kama nchi tuko kwa situation inaitwa denial ama confusion, kwa sababu hatujui wako wapi.
Bila shaka.
Na watu wa jamii kama sisi natuma tukiwa huku Nairobi, na yule mtu ambaye kakake ako wapi, mamake ako wapi, ndugu yake ako wapi, mtoto wa rafiki yake ako wapi.
Ako pale nyumbani, Bila shaka.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tukifanya hiyo response lazima iwe na faces ambayo tushaenda leo tumemaliza, tumeambia jirani amesema kila mtu amehakikisha hiki kijiji kina watu walikuwa ni watu 50, tumepata maafa 32, wa 17 hatujui wako wapi. Mpaka siku ile tutajua 17 wako wapi.
Bila shaka.
Na hata hivyo tukiendelea hivyo, wale wako hapo ambao wako hai lazima tuwe na mipango.
Ya kuwasaidia.
Mipango sio blanketi peke yake wala chakula ama manguo na mafuta ya kupikia. Mipango pia ya psychotherapy.
Naam, shukran sana Peter Mutuku, mtaalamu wa uongozi na vile vile kiongozi mkuu wa huduma katika kaunti ya Nairobi, ameyazungumzia hivi sasa. Mtazamaji, tumshirikishe wakili, na alivyosema Peter Mutuku kwamba sera lazima ziwepo, zilainishwe, zisaidie wale ambao wameathirika. Hivi sasa wakili, tunapozungumzia swala hili la sera, tunaelewa fika sheria inabuniwa na viongozi ambao wamechaguliwa katika kaunti, wawakilishi wadi wana jukumu kubwa katika serikali, haswa katika ule uangalizi wa kaunti, maseneta wana nafasi kubwa. Wewe kama mtaalam wa sera na vile vile wakili, tufanyeje katika kusaidia kaunti na vile vile serikali kuu katika kuhakikisha hizi sera zinatekelezwa?
Shukrani ndugu Onsare, suala nyeti hilo. Nitaanza kwa kusema kwamba tunayo katiba ambayo imeweka muundo msingi wa kikatiba na ikasema kwamba maneno ya dharura ni maneno ambayo yanahusu serikali ya kitaifa, vile vile maneno ya moto, maneno ya dharura vile vile na majanga ni masuala ya serikali ya majimbo. Hivyo ni kusema kwamba maneno ya majanga kama yale ambayo tumeshuhudia Elgeyo Marakwet, kama mtoto kuteleza na kuingia kwa mto Chemosit kule Kericho, ni masuala ambayo yanatakikana yafanywe na serikali ya kitaifa pamoja na serikali ya majimbo. Nimesema vile vile kwamba tuko na policy mzuri ya mwaka wa 2009, 2009, ambayo imeeleza bayana na ikaweka taarifa, ikaweka data ya kutosha ya yale majanga tumekuwa nayo kama nchi miaka mingi ambayo imepita. Ila hatuna, na sasa hapo ndiposa ningependa kusema kama wakili, kama mtu ambaye anaelewa sera za nchi ya maneno ya majanga na dharura, ningependa kusema kwamba wabunge wetu na maseneta wetu wako na jukumu la kihistoria wakati huu kupitisha sheria hii ya Disaster Management Risk 2021 iwe sheria katika nchi yetu ya Kenya. Haitatosha kupitisha sheria. Hii sera ya Naomi Shaban ya 2009 ilipendekeza kwamba National Disaster Risk Authority inatakikana kupewa 5% ya bajeti ya Kenya kama rasilimali ambayo itaweza kuisaidia, na kutakuwa na halmashauri ya kitaifa ambayo itakuwa inaongozwa na Director General, na vile vile ikapendekeza kwamba kutakuwa na taasisi katika kila jimbo ambayo itaongozwa na gavana ama mwakilishi wa gavana, na akaweka katika taasisi hiyo ama halmashauri hiyo ya jimbo watu mbalimbali ikiwemo Red Cross Society, ikiwemo watu ambao wako na tajriba, watu ambao wako na maarifa katika maneno ya majanga na dharura katika majimbo mbalimbali.
Ningependekeza vile vile kwamba baada ya maseneta na wabunge kupitisha hii sheria, muhimu tuanze kuhamasisha watu. Na wacha nitumie mfano wa jimbo la Kericho. Ukiwa Kericho tuko na mito mingi, watu hawa wamebarikiwa na mvua kutoka Januari hadi Januari. Ukifika huko mto Chemosit, mto Kipsonoi, Kampala, Kipranye, Kipchorian, hiyo mito iko na maji mingi, na karibu na hiyo mito kuna watu ambao wamejifunza kuogelea. Hawa watu kukishapitishwa sheria na tuko na county disaster management committees, kaunti la Kericho liweze kuwaajiri vijana ambao walitusaidia kuokoa Jaden Kiptoo kule River Chemosit, mtoto ambaye aliteleza, mtoto kutoka kule Kipkelion. Kwa hivyo katika kufanya kazi kama viongozi ambao wamechaguliwa, maseneta wetu na wabunge wapitishe hiyo sheria, na hiyo sheria ikishapitishwa, rais aweze kutekeleza hiyo sheria mara moja kwa kuhakikisha kwamba kumebuniwa tume ya kitaifa ya kupambana na majanga na dharura, na kule katika majimbo vile vile kuwe na kamati ya kupambana na majanga katika majimbo. Nasema hivi kwa sababu shida tulio nayo si kwamba hatuna watu ambao wanaweza kupambana na majanga, tunao wengi. Ile shida ambayo tuko nayo ni kwamba hatuna utaratibu, hatuna taasisi ambayo imeleta hawa watu wote pamoja, na watu hawajahamasishwa. Watu wakishahamasishwa, kwa mfano kuhusiana na hatari ya mito, hatari ya maji, hawa watu watakuwa wanajua ni nini ambayo inaweza kufanyika. Mbali na kuajiri hawa vijana kwa mfano kama divers katika county committee ya kupambana na majanga na dharura, ni lazima vile vile niseme kwamba lazima tuhakikishe kwamba tumeleta watu wengine ambao wako na ujuzi kama Red Cross Society. Tuko na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali ambao pengine wangesaidia. Tuwafundishe watoto katika mashule kuhusiana na hatari ya maji. Na isitoshe, ukitembea barabara ya Londiani, ukienda ukipitia upande wa Koru ukielekea Kisumu, mara mingi utapata gari refu aina ya truck imeweza kuteleza na ikafunga barabara. Utapata hiyo barabara imefungwa siku mbili siku tatu. Hii ndio tunasema kwamba lazima tuwe na kamati katika jimbo ambalo litakuwa linapanga, litakuwa linaongoza, litakuwa linapeana utaratibu na kuweza kushawishi na kuleta pamoja washikadau wote katika upande huo ambao wanaweza kusaidia kupunguza dharura. Na hiyo isitoshe, mimi nikiangalia hii sheria ya Disaster Management Risk of 2021, lazima pia tuwe na bima maalum ambayo itakuwa inapambana aswa kuhusiana na majanga fulani. Kwa mfano, maneno ya moto, maneno ya mtu kusombwa na maji, maneno ya mtu kupata ajali kwa sababu barabara ni mbaya, tuwe na bima maalum ambayo inachangiwa kwa ile 5% ya bajeti ya Kenya, na inachangiwa vile vile na watu ambao wanaweza kusaidia mashirika ya kitaifa, mashirika ya kimataifa na hata taasisi katika majimbo, ili tunapopatikana na janga. Na nilishukuru Bwana Mutuku na Bwana Muchiri walisema kwamba tuko na majanga katika taifa na majanga yataendelea. Ile ambayo tunatakikana kufanya ni kutumia data ya hapo awali kuhamasisha watu. Tukishahamasisha watu, vile vile tuwe na bima ambayo itasaidia wakati majanga hayo tumejaribu kuyazuia lakini tumeshindwa kuzuia na yamefanyika, tuwe na bima ambayo itaweza kusaidia ndiposa tupunguze makali ya majanga, tupunguze makali ya dharura. Tusipofanya hivyo, tusipopitisha hii sheria tukuwe na framework, basi tutaendelea na shida ambayo tuko nayo. Na nimekueleza kwamba wakati Jaden Kiptoo aliteleza kwa maji, kwa sababu sisi hatujahamasishwa, hatuko tayari, mtu alitokelezea katika mto Chemosit na fire engine akitaka kumwokoa mtoto ambaye ameteleza kwa maji. Kwa hivyo lazima tuwe na dhamira na nia, lazima watu wahamasishwe, lazima tuwe na taasisi katika kitaifa na jimbo, na kila mwaka lazima basi bunge aswa seneti iwe ikipiga msasa, ikiangalia reports, ikiangalia audit reports ya kila jimbo ya hizo kamati, kuhakikisha kwamba tumepiga hatua gani katika kukabiliana na majanga na madharura, na tumejipanga namna gani ili tuweze Kupunguza makali ya dharura, tupunguze makali ya majanga katika majimbo yetu, na tuweze kuwa na bima ambayo itasaidia wale ambao wamepatikana na majanga. Na nakubaliana na Bwana Muchiri na Bwana Mutuku wanaposema kwamba lazima tuwe na social tukuwe na social psycho support, tuwe na wale watu ambao wanasaidia kuweza kufanyia counseling wale watu ambao pengine wamebahatika na wameponea chupuchupu majanga. Lazima hao watu wapewe support. Ndiposa tuseme kwamba hata katika hii kamati ya county lazima tutenge katika mahospitali yetu units ama idara ambazo zitakuwa zinashughulikia watu wa majanga kama haya ya moto, ya maji, ajali ya barabara na majanga mengine kama hayo. Shukrani Bwana Onsare.
Daktari Kipkoech Bernard Ngetich, na vilevile ni mtaalamu wa masuala ya sera. Asante sana kwa kutenga muda na vilevile kushiriki katika mazungumzo haya muhimu, mazungumzo ambayo tunayaangazia kila wakati tunapozungumzia masuala ya kaunti. Asante sana daktari. Naam, shukran sana mtazamaji. Huyo ni wakili Daktari Kipkoech Bernard Ngetich ambaye amezungumza nasi kuhusiana na swala hili. Ni kupeleke kaunti ya Kiambu tusikilize hisia za wakazi, video ambazo zimetayarishwa na mwandishi wetu Ephantus Gitua.
Jina naitwa John Disho Kalonji na mimi ni mdogo wa mwenyekiti katika hii soko ya Limuru. Janga la moto likiija, ametupatia ile namba tunaweza pigia watu wa kuzima moto, na huwa tunawapigia na wanakuja haraka haraka. Ijapokuwa kuna shida nyingi sana hapa juu watu wamejenga kwa barabara, wameweka ua kwa barabara. Sasa hata lori ikikuja kuzima moto ina shida.
Mimi naitwa James Kamau. Kwa hali ya nini ya majanga ikikuja kama mambo ya zimamoto naonanga wanakujaga haraka. Lakini mambo ya mitaro, hii mitaro inatuhangaisha sana. Kama sasa wafanyabiashara wa hii maduka laini hii, hata mimi niko laini, ni mmoja wa laini hii. Mvua ikinyesha maji inaingia mpaka inaingia kwa maduka ndani. Tunafanyaga kazi kubwa sana kutoa maji. Sasa hii maji ndio inatuhangaisha sana, kwa maana hii mitaro hawafungui. Sasa inakaa mpaka tunawaita wakati tumeshindiwa kutoa maji kwa nyumba, wanakuja wanatoa wakati mmoja, alafu wanakaa tena hawakuji kutolea maji. Mitaro ndio inafungana sana na inakuaga na uchafu sana. Hata kutoa uchafu inakuwa shida. Hata ukiangalia kama wakati huu mvua vile inaendelea, hii maji inaendelea mpaka homa inatushika kila wakati, hatuishiwi na homa na umbu. Umbu kwa hii mitaro inakuaga mingi sana. Uchafu ndio mbaya sana kwa hii mitaro. Mpaka unaona saa ingine mpaka choo saa ingine kama laini hii ya chini hapa tunasimama. Machoo saa ingine inajaa maji kwa maana ile mitaro ya huko nyuma inafungana. Sasa mpaka choo zenyewe zinafungana, maji inatoka na uchafu yote ya nini ya sewage zinarudi mpaka karibu kwa manyumba. Hayo wakituangalilia hii mitaro, kwa maana kwanza hii mitaro iko hapa nyuma karibu na railway. Hiyo mitaro ni mbaya sana. Hakuna wakati mvua inanyeshaga tunakosa kuhangaika hapa kwa sababu ya uchafu ya maji ya sewage na hii mitaro ya maji pande hii.
Jina yangu ni Simon Moya. Ile kitu tungeomba ni wakati mvua inanyesha, kuna mitaro inafugana, masiweji inatukuta. Hata kama kanzu yetu inajaribu kutusaidia, wajaribu kabisa juu mitaro ndio imefugana baya na kumekuwa kubaya. Tusaidie vile itafuta. Moto ikitokea tunaweza sema wanajaribu kidogo. Juu unaona kama wamekimbia, isipokuwa wakute wameingia mahali kuna njia zimefugana. Unaona wanajaribu kufanya kazi. Juu raia wako na shida na kuna wale watu wenye wanaogeaga ndio wanasikika. Wenye wanasema ndio wanasikika. Wasikize watu wote juu watu wote wanahitajika na walichaguana wote. Wasikize tu wasaidike hata wao. Juu tunafinyika pande ingine.
Na mtazamaji, hizo ni hisia za wakazi wa kaunti ya Kiambu wakizungumzia masuala haya ya majanga. Hivi sasa tusikilize Waturkana wanasemaje kuhusiana na swala hili, video ambazo zimeandaliwa na mwandishi wetu Kitio Mika Maasai.
Kwa majina naitwa Thomas Isunyen. Nataka nitoe rambirambi, pole na ndugu na wadada Wale wamepoteza watu yao kwa ajili ya mvua, nasema pole. Alafu kitu ya pili, ninaona hii watu wa matabiri mambo ya mvua kunyesha wamekuwa wapole sana, kwa sababu wanatakana wamwambie watu bila mvua inanyesha. Kama hapa kwetu Turkana, sisi hapa hatujui siku gani mvua itanyesha na siku gani janga itakuja, kwa sababu watu wale wa tabiri ya hewa wananyamaza. Kama sasa hapa Lake Turkana, bahari imejaa. Bahari kama kuna mali saa iko mbaya ni bahari, inasonga kila siku, inasonga inakula nyumba ya mtu, kila anasonga inakula mbuzi ya watu, inasonga inasonga. Sijui kama itasonga, saa ingine inaweza fika hapa Lodwar, kwa sababu saa hii kuenda huko bahari manyumba mengi sana imepotea, imekuliwa na maji. Mpaka sasa watu wamekosa mali ya kukaa.
Majina yangu naitwa Jonte aka Brain Game, kama vile mnaniona, kazi yangu nauza mayai na masmoki hapa. Mimi ningependa kuomboleza na watu ya Elgeyo Marakwet, kuambia poleni sana kwa yale ambayo amewapata, na Mungu ako pamoja na nyinyi. Na sio nyinyi pekee yenu mnapitia hiyo mkondo, pia sisi wa Turkana pande hii kuna mambo ambayo yanatupata kama mafuriko, kujaa kwa bahari, mawimbi hiyo. Na tunaomba kwa hii serikali ya President Ruto mtusaidie kutuhamasisha mapema ili tukaweze kujua. Watu Elgeyo Marakwet wangeweza kuhamasishwa mapema, wangeweza kujua hiyo mambo, wangeweza kujiepusha, either wafanye kuhama kwa mahali penye wako hapo, ama kama sisi hapa mafuriko vile imejaa baharini, tungeweza kujitoa pale ama tujue vile tunaweza jiokoa.
Wakazi wangu wa Turkana wajue kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na mafuriko kwa sababu zile counties tumepakana nazo, za zile iji njira zetu tumepakana nazo, huko watapata ile mvua ya hali ya juu, na maji yote ile inatoka katika hizo counties itakuwa inakuja kwa upande wa Turkana. Kuna uwezekano mkubwa tuweze kuwa na mafuriko, na ni vizuri wafugaji wetu wakae mbali na mito kwa sababu kunaweza kuwa na maji. Hatutaki wapoteze mali zao na hatutaki wabebwe na maji. Ile mvua mingi itakuja katikati ya mwezi huu wa 11, na tukiangalia mitambo tunaona kweli mvua iko njiani, na tunaona vizuri wakaaji wetu wale wanakuanga ni wakulima waendelee kupanda ile mtama yetu ya kienyeji, ile huwa inafanya vizuri. Ukipanda hiyo haitaki kupaliliwa, inafanya vizuri na inatoa mazao mazuri. Na pia wale wafuaji wetu wale wako katika ziwa letu la Lake Turkana, tunawapea hii wasia ya kwamba wakati kuko na upepo mkali ama wakati wanaona kuko na mvua wasiingie kwa bahari, kwa sababu wanaweza kubebwa na hiyo upepo mkali. Wangonjee bahari itulie, na ikitulia wanaweza kuenda kwa bahari na wanaweza kuenda kuvua samaki. Na tunaona ya kwamba samaki watakuwa wengi kwa sababu hii mito yote ile inatoka upande wa Trans Nzoia, upande wa Elgeyo Marakwet, upande wa West Pokot, upande wa sehemu za upande wa Uganda kule Moroto, tunaona hiyo maji yote itakuwa inaelekea katika ziwa la Turkana na italete chakula mingi ya samaki, na samaki watazaana na tutapata samaki wengi. Na pia kuna uwezekano mkubwa kuwe na magonjwa kama ile malaria, na ni vizuri tuambie watu wetu wakati huu ni wakati mzuri walale ndani ya neti, kwa sababu wanaweza kuumwa na umbu na wanaweza kuwa wanapata malaria.
Na mtazamaji, ni hisia za wakazi kutoka kaunti ya Turkana wakitoa mapendekezo yao na vilevile kutuma risala za rambirambi kwa wale ambao wameathirika katika eneo la Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mtazamaji, tunaendelea kuyazungumzia hapa studioni. Niko naye Peter Mutuku, ni mtaalamu wa uongozi na vilevile ni mkuu wa huduma kaunti ya Nairobi. Vilevile niko naye Anthony Muchiri ambaye ni meneja wa zile huduma za dharura katika kitengo cha dharura kutoka pale Kenya Red Cross. Na wadau tumeweza kuyasikiliza kutoka mashinani kile Wakenya wanataka. Vilevile mmegusia mambo ambayo yanafaa kufanyika ili kuboresha Zile dharura ambazo zinafaa kutolewa katika kila sehemu ya nchi. Kuna hili swala ambalo linajitokeza, si shughuli ya mtu mmoja hii ya dharura, ni shughuli ambayo itajumlisha kila mtu. Viongozi wa kaunti, viongozi kutoka mashirika, serikali kuu, wizara mbalimbali. Hivi sasa tunapozungumzia majanga, tumeona kwamba kuna mianya ya kisheria. Hakuna sheria ile inasema kwamba taratibu hizi zifuatwe, huyu afanye kile namna ambavyo inafaa kufanyika, lakini kwa sababu ni janga, sisi sote tutatokea. La tunapozungumzia hili la kushirikisha kila mtu, Bwana Peter Mutuku, tunapozungumzia hilo, sijui ushauri wako ni upi kwa wananchi, kwa viongozi katika kukabiliana na majanga humu nchini? Tufanyeje tunapokamilisha?
Uongozi katika kila jambo ni muhimu sana.
Ndio.
Iwe ni majanga, iwe ni mambo mengine, hata harusi. Lazima kuwe na uongozi.
Naam.
Na pasipo na uongozi itafanyika vile haifai, na matokeo haitakuwa yenye kutarajiwa.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri sana, vile nilikuwa napendekeza hapo awali, kuwe na task force. Katika ile task force ndio itakuja sasa na kusema tunafaa kuwa na sheria mwafaka ambayo itasema ni nani atahusishwa mpaka wapi, tukitarajia nini kutoka kwake. Manake pasipokuwa hivyo, kila mtu atakimbia kwa mbinu zake ambazo hazina msingi, na pale kutakuwa na confusion ambayo ile confusion sasa italeta matarajio hayata kutokea vile tulikuwa tunataka hapo awali.
Ndio.
Na ndio nikapendekeza kama itawezekana, na naomba iwezekana, manake umesikia wakili akisema hakuna sheria, na tungependa tuwe na sheria ambayo ni mwongozo.
Ndio.
Sheria itakuwa ni mwongozo.
Ndio.
Ya pili, umesikia jamaa moja pale kutoka Turkana akasema wahamasishwe.
Ndio.
Kuhamasishwa ni kusema tuelezwe, na ni jukumu ya serikali kutueleza sisi sote mahali tulipo, na ni jukumu ya serikali kujua sisi sote ni wa serikali. Na serikali hii leo ikituma, for example, wale wana uzoefu waambiwe ende pale Chesongoch, muangalie ni nini ilitokea na kama inaweza tokea kwa lingine. Kwa mfano, tukiwa na kimlima, kwa mfano mlima fulani tuambiwe ni volcano ni active, tuambiwe baada ya miezi 6 Inaweza lipuka.
Eruption. Inaweza lipuka. Ndio.
Wewe ukiwa na akili zako timamu, hata kama umejenga nyumba ya dhahabu utakaa pale? Serikali, na kama utakataa, serikali ina nguvu na uwezo ikitumia sheria kukuhamisha.
Kuhamisha kwa lazima.
Kwa hivyo sasa serikali iwe ni jukumu lake kufanya na sisi mambo mazuri yale inatarajia pasipo kungojea janga kama litokee.
Ndio.
Na sana sana sheria iwepo, na vile kama nirejelee tena pale Turkana, uhamasisho watu wa most of the times, mara nyingi watu ukosa kwa kuwa wanafahamu. Unajua, ukiwa na ufahamu kwamba sio kila kitu cheupe ni maziwa, na ujue pia ukijua harufu ya maziwa utaweza kutofautisha sio kila kitu cheupe ni maziwa.
Naam.
Maanake inaweza kuwa ni cheupe na ni sumu.
Ndio.
Na ndio ujue cheupe chote sio maziwa, lazima uwe ulipata uhamasisho.
Tosha.
Sasa uhamasisho ndio tunataka wananchi wa Kenya.
Naam.
Na tunawataka hii leo na sio kesho.
Naam. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo, kauli nzito kweli kweli, mtazamaji. Na anavyosema Peter Mutuku, ni jukumu lako wewe kuweza kuchukua uhamasisho kama swala ambalo ni muhimu zaidi katika maisha yako ya kila siku. Asante sana Peter Mutuku kwa hizo insights ambazo ni muhimu zaidi kwa Mkenya ambaye anatutazama kwa sasa. Na Peter, kunradhi, Anthony Muchiri, tunapokamilisha, labda wito wako ni upi kwa Wakenya mnapoendeleza majukumu yenu ya kuhakikisha mnakabiliana na majanga kama haya?
Kwa Wakenya wote na sisi kama shirika, ile sehemu ambayo tunapatana sana na wananchi ni pale tunapofanya kitu inaitwa localization. Kwa upande wetu kama shirika tumesema ya kuwa wale waathiriwa ndio wako kipaumbele kama first responders. Wao ndio wanajisaidia kabla ya kupiga simu ile watu wengine wakuje kuwasaidia. Na kwa upande huo tuko na mikakati ya disaster risk reduction tukishirikiana na Counties tofauti tofauti. Tumekuwa tukiwahimiza na tukiwafunza wale wananchi vile ambavyo wanaweza kabiliana na majanga wao wenyewe.
Ndio.
Kama ni sehemu za kuishi, kama ni kukaa kando na sehemu kando za
mto.
Tunawahimiza vile. Kama ni kujipanga ama kukua, wanajua sehemu gani ya kukimbilia, kama ile sehemu ya Budalangi. Watu tayari tumepanga, wanajua mafuriko yakija tutakimbilia sehemu fulani. Kama ni maji hapa katika vitongoji hiyo informal settlements, tuko na zile gauges zimewekwa kwenye mto pale.
Ndio.
Wanajua wananchi ikifikia kadi fulani wanatoka kwa manyumba zao, kwa sababu sasa itavunja kingo na itawasomba.
Itawaathiri.
So kwa upande wetu hiyo localization inafanya kazi sana, kwa sababu watu wanajisaidia kabla sisi kufika pale. Wakati wa mafuriko hapa Mathare,
Ndio.
Wananchi walitupigia simu masaa ya saa 9 usiku, wanatuambia maji yanatusomba. Tunawaeleza hata tukikuja saa hii hatuwezi jua njia za kupitia hapo ndani, tayari imefurika.
Naam.
Ile mafunzo tuliwafunza, ile vyombo tuliwaachia, jisaidieni kabla tufike. Na tulipofika ile sehemu mwendo wa saa 12 asubuhi, saa 12:30, walikuwa wameokoa watu zaidi ya 300. Kwa hivyo majanga yanapotokea kuna uelekezo kama hivi sasa tunaongozwa na serikali pale Elgeyo Marakwet, na tumeweza kusaidia na tunaendelea kutafuta hii miili. Poleni sana kwa wale wameathirika, na kwa ukitaka usaidizi ambayo unaweza fikiwa kwa haraka kwa watu na Tana River, kuna sehemu ya Trans Nzoia, Naivasha, tumeona mafuriko yameanza kuingia. Piga hiyo namba nilipeana, namba 1199 ama 1199, ili uweze kupata kwa ushauri, uweze kupata usaidizi.
Usaidiwe. Naam, shukran sana mtazamaji. Nimekuwa naye Peter Mutuku, ni mtaalamu wa uongozi na vilevile ni mkuu wa huduma kaunti ya Nairobi. Asante sana. Vilevile tumekuwa naye Anthony Mushiri, ni meneja wa kitengo cha dharura kutoka Kenya Red Cross. Vilevile kutoka Nakuru tumekuwa naye Daktari Kipkoech Bernard Ngeno ambaye ni wakili na vilevile mtaalamu wa sera. Tumeyasikiliza yote 10. Wewe mwenyewe pia jifahamishe ili uwe bora katika kukabili majanga yanapotokea katika maeneo ya karibu unakoishi. Hapo ndipo nafunga awamu hii. Awamu inayofuata ni taarifa. Nitakuwa narejea kukufahamisha yote ambayo yamejiri kutoka kaunti 47 na vilevile katika rubaa za kimataifa. Na kwetu wananiita Joash Onsare.